And you are watching TikTalk Live. Kwa mara ya kwanza inakuja tena. Hii tunakuja inapigwa daily na lambo na nyaonywa daily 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 daily. Watu wa fulani ni gwiji katika sekta fulani, wanakuja wanazungumza na sisi, wanatuambia jinsi kazi inafanywa pale. Unaona, we need to inspire, we need to inspire the generation, we need also to enlighten people, watu wajue ni nini inafanyika huko nje, ni nini inafanyika katika kila mtengo ama kila mlengo ambayo inafanyika hapa hapa na pale. Unaona, tuko na watu ambao wamebobea, wanataka kuanza biashara, tuko na vijana ambao wanataka kuingia katika sanaa, tuko na watu ambao wako na talanta hapa na pale, wanataka kuanza kufanya fanya yao vitu zao. They don't know the direction, they don't have the direction. Wengine wako na capital lakini idea jinsi ya kufanya hii kazi imewashinda. Kwa hivyo leo unataka kupata mambo ama unataka kupata ujuzi, unataka kupata gwiji na mnyama mwenyewe. Kabla sijamuintroduce mtu wangu, wale ambao wanaingia hapa mazee na huja subscribe, this is the chance mazee. Nataka nikupatia few seconds, ni kama moja maombi pia yaanze hata ukienda kanisani.
Naam.
Wacha nikupatia few seconds mazee, ugusa hapo kwa Alpha Red hapo. Follow. Na pia usiboeke sana, weka comment pia utuambie unasemaje. Unasemaje, unataka nini ifanyike hapa? Tayari najua director shagusia gusia, mshajua mgeni ni nani, mgeni ni nani. Mgeni njoo, mwenyeji apone. Hapa nikae chini nikapiga story peke yangu.
Naam.
Lazima nikuwe na mgeni, si ndio?
Kabisa.
Ndio maana Waswahili walisema mgeni njoo, mwenyeji apone.
Okay.
So I go by the name huko nambari uno, jembe la majembe, mkali mkali. Na leo katika TikTalk Show nakuletea gwiji, nakuletea mtu ambaye amebobea katika mambo ya entertainment, nakuletea mtu ambaye ako na experience katika hii industry ya entertainment. Huyu kwanza, wacha nimpatie, wacha nimvishe taji. Huyu ni executive music producer, huyu pale ni promoter, huyu ni marketer, huyu ni mtu ambaye hata sanaa najua anaweza piga sanaa. Alafu he is also a journalist. Bwana, leo uko na watangazaji wawili hapa, si panachimbika baba, panachimbika. Anajulikana kama King Trevor, au sio?
Inakuwaje?
Mimi niko salama, inapendeza,
Niko salama kabisa. Tunaila
inakubali, inakubali na inakuwa tamu, inalambwa na nyonyo, inakuwa tamu tena sana.
ikubali pia inaweza nyonywa. Kabisa.
Anaitwa King Trevor ndani ya nyumba. Wale ambao wanamjua wanamtizama for the first time mazee. Mlimuona jana comment section akichachisha chachisha. Nilikuwa na kijana yangu hapa anaitwa Yuna.
Adejomba. You know.
Alafu tetezi zikatokea, wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kusema kwamba baba, eh?
Eh,
Kizuri cha jiuza.
kibaya hujitembeza.
Ah.
Yeah, sikuwa na ubaya, sikuwa na ubaya yote.
Ya ulisema pale vizuri.
Ile ni ile ile ilikuwa ni advice.
Mhm.
Okay, let me tell you something.
Yeah.
For you to be a celebrity mwenye kila mtu anaweza tamani kuona, jifiche.
Mhm. Mm. Ehe.
Unajua mtu kama wale ambao washajibrand ni yule mtu ambao huwezi ukamkuta kwa hizi mahoteli, huwezi ukamkuta club, anajificha.
Mhm. Mhm.
Lakini ukikuwa too much available, my friend, hakuna mtu atatamani kukaa chini au kuongelelee.
Eh.
Maana atasema yule Trevor, nikienda pale sokoni pale wanauza sukuma wiki nitamkuta.
Eh.
Si niende tu pale nimgoje saa 7 atapita nimuone.
Atachukua
Atachukua vitu zake aenda apike, aje gani tumlete hapa.
Eh.
Lakini ukiwa mtu ambaye anajificha, utafanya brand yako ikue, yani kila mtu atatamani kukuona.
Mm. Ikue kubwa.
Kuna so many celebrities wako hapa Migori, they are really doing well.
Eh. Yeah.
Kitu ambao wameavoid ni kuonekana mchana, ama utamkuta mchana au ni ngumu sana ugundue ni amevaa hoodie yake pale safi, amepiga kofia, na ni vigumu mpate akitembea.
Mm. Eh, ah. Eh. Umgundue.
Hata kama ana hela, lakini atapanda bodaboda. Lakini kuna wale wengine baba, mi nipige raundi zangu niende namba nampita kwa bridge, nikirudi hivi nampita Florence.
Mm.
Sasa nani atatamani kukuona?
We, mbona ni kama unataja mtu baba? Hizo sehemu kuna
Sijataja mtu, sijataja mtu mimi, sijataja mtu.
eh. Lakini ukisema pale stop, kwa bridge unakutana naye.
Mhm.
Florence umekutana naye.
Mhm.
Jameni, nilikwambia huyu pale, huyu hapa ni gwiji.
Mhm.
What you have just listened to. Yaani hiyo kitu tu kidogo ameongea, hiyo maudhi ameongea tu kidogo, hiyo statement amepiga tena nakwambia kwamba huyu pia ni artist manager.
Yeah.
Anajua ku make brand yako ikuwe bigger. If you are also a producer, uko na studio, unataka kukua, unataka kuingia katika music business.
Yeah.
This is the right guy. This is the right guy ambaye ukimconsult atakwambia what you need to do. Anakusukumia hiyo brand iende pale.
Vizuri. Ni nini kazi yako ambayo nimeacha sijataja hapo, Trevor, King Trevor?
Mimi ya kwanza, mi ni msanii.
Yeah, hiyo nimesema.
Mi ni msanii ambayo nilikuwa naimba kitambo, nilikuwa naimba nyimbo za Injili, gospel. Ziko pale, ukitafuta jina Steny J Reborn utakuta ni mimi tu.
Reborn.
Lakini baadaye nikarudi nikaingia, wakati ambao nilienda nikafanya kazi na msanii kutoka Mombasa anajiita Kelechi Africana.
Africana,
So tulikuwa pale studio, nilikuwa marketing manager wake.
Okay.
Kuna siku kwa nyimbo yake ambayo ilifanya vizuri sana ilikuwa inaitwa Ring.
Ring, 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 Yeah.
Yeah, Ring the Alarm. So tulikuwa pale studio, akapiga verse yake safi, akaanza kusema, "Hey, nataka backup artist. Nitatoa kuna sauti ingine." So mi nikaanza kuiga jinsi alikuwa anaimba, akaniambia, "Hiyo sauti hebu ingia pale." Kuingia nikaiweka, akaniambia, "Mbona uko na talent na unalalia?" Sasa hapo ndio nikapiga cover moja ya Jux ya Sisiki. Nikapiga song yangu solo project inaitwa Moyo Nipe, na nikafanya ngoma kama 10 zingine, lakini kitu tu nilisema sanaa inahitaji so many things.
Yes.
Juu mimi pale nilikuwa kama marketing manager wa Kelechi. Kelechi alikuwa anataka attention yangu.
Yeah.
Mimi nina ujuzi lakini mganga jigangi.
Usukume pale biashara pia. Yeah.
Singeweza kujimanage at the same time niko na msanii ambao ananihitaji.
Anakuhitaji pia usukume kazi yake.
Sasa mimi mwenyewe nilienda nikasema, unajua ukichukua mawe, umeona njiwa mbili zipo kwenye mti, lenga moja. Ukizilenga zote unaweza pata moja ama uzikose zote.
Utakosa.
Sasa mimi niliamua acha nisimamishe ya kwangu, ni focus kwa Kelechi.
Ujenge.
Sasa mimi niliacha sanaa hivyo nikaingia sasa kwa music business.
That is so great and generous from you. Lazima pale wakati mwingine, wakati fulani mtu wangu unaweza kushuka chini ndo wengine wapande.
Kabisa.
Na there is no, hakuna hasara mshumaa kuwasha mshumaa ingine.
Na pia this industry we have a very big cake. Na hiyo cake yenye tuko nayo kwa industry, wasanii wengi ambao wanalia wapati fursa. Vile tu nimekuambia cake ni kubwa. Na hiyo cake hata mimi mwenyewe siwezi nikaimaliza. Hata vile tuko hapa studio na hatuwezi tukaimaliza.
Hatuwezi maliza jamani.
Cake ni kubwa, Inaweza beba wasanii wote wa Migori County.
Keki ni kubwa. Kila mtu.
Kila mtu, ila tu cha kwanza wakiacha kiburi. Cha pili wakiacha kujiona star. Cha tatu wapunguze mihadarati.
Mihadarati.
Mimi mwenyewe napenda kusema ukweli. Wapunguze mihadarati. Alafu tena hawajui kiki. Wasidhani leo ukipita na Akinyi kesho upite na Adhiambo ni kiki. Hiyo si kiki mwanangu. Piga kiki, tafuta baba, tuko hapa boda. Mbona usivuke boda uende utafute pisikali?
Jamani.
Ulete hapa hivi, tuko na mablogs.
Utishie, tishie,
Tuko na blogs hapa, siwezi kuwataja kwa sababu hawajalipa studio yetu kuwataja, hawajalipa airtime.
Airtime.
Kuna blogs. Enda pale hoteli ama club moja safi, tafuta photographer kupige picha, wenda pale kwa Instagram stories. Hiyo blog yenye tuko nayo Migori hata ikuitisha hata shilingi moja.
Peleka tu story.
Weka tu story yako atairepost. Lakini kama wewe ni msanii ambaye unataka uonekane kila mara, wakienda kwa bar ama wewe ikishafika saa 1 najua nitapatana na Rosel pale hivyo anapiga Si kuchafua meza, yani wewe mwenyewe wewe ni chakari, yani ushalewa.
Saa ya kuserereka. Nachafua meza.
Unapiga step moja huku, step moja pale.
Forward ever, backward also.
Backward also. So swali ni je, mimi mwenyewe nina uwezo wa kukupatia show.
Kabisa.
Lakini nikishaona ulevi wako ama hiyo weakness yako, mimi mwenyewe nitasema, kama ni saa 1 ashakuwa hivi.
Sasa
inafaa ingie stage saa 5.
Saa ya kazi.
Saa 5 atakuwa vipi? Sasa hiyo ndio shida ambayo wasanii wengi, si hata wa Migori pekee. Kuna so many bright talent ambayo imeharibiwa na mihadarati.
Na mihadarati.
So many.
Mingi sana.
Mingi sana.
Jameni.
Kuna sober artist. Mimi siogopi, yani mimi napenda kusema ukweli. I know one sober artist mwenye yeye pombe yake tu, si pombe hata, jamaa anakunywa energy. The reason why that guy last year amefanya vizuri, tena ameanza vizuri. When talking kwa msanii ambao ni sober ni Willy Paul. That guy doesn't do any drug. Atumii pombe, atumii hizo vitu za moshi, kitu jamaa utamuita show na atakuitisha Red Bull. Na kisha piga Red Bull yake ataingia stage hata kama ni 3 hours.
Atapiga.
Atapiga show yake safi na atoke.
Kazi safi.
Hivyo akiwa sober. Sasa wasanii, kitu ya kwanza mimi Kelechi amenifunza vitu mingi sana. For to maintain your voice kuna zile vyakula ambazo pia nafaa
Unawachana nayo kabisa.
unaachana nazo.
Na pia asubuhi inafaa kuna zile vitu ambazo unazingatia to maintain your voice. Lakini wewe useme, ah, niaje Trevor, tuko hapa hivi tuko na mzinga, nimeenda. Jioni niko na session studio. Utasikia hii nyimbo ambayo nilitoa ya kwanza kidogo sauti zinagongana.
Sauti kidogo zinagongana.
Kidogo niko offbeat kwa sababu sitaki ku maintain brand.
Mimi sasa kazi yangu ni hauchungi brand. You're not taking care of the brand you have.
Ndio nasema, yeah, taking care of the brand, si take care. Nikishatoa ngoma moja imefanya vizuri, nimeitwa show mbili tatu, pia naona mimi ni star. Baba, kukua star ni ngumu. Na kukua star inahitaji vitu vingi sana.
Wa. Inahitaji vitu vingi.
Yeah.
Nimekuambia leo mnapata malezi. Tuko hapa sasa, tuko sisi ndo wazazi leo tunakuletea malezi. Nilikwambia we have two journalists on the set. Two journalists on the set.
Yeah.
Kuna mmoja ambaye amebobea katika wiga yake. Mimi pia nimebobea hapa kama jembe la jembe, mkali mkali 001, au sio? Nakwambia leo kama wewe ni msanii uko within Migori, wewe ni msanii uko within South Nyanza, maanake hakuna show, hakuna kipindi kali, hakuna kipindi kali sasa inatikisa East Africa ama Nyanza kwa ujumla kama TikTalk Show ndani ya Obasco One Kenya. Na leo yani kabla sija introduce mada, tayari tushachimba chimba ndani ya mada, tumeizungumzia, tumeichambua kwa undani na bado tujaingia ndani. Ndio mwanzo tumeanza baba, ndio tumeanza tu. Nakwambia show topic of the day inaitwa celebrity pressure. Tuko na celebrity pressure. Kama alivyosema saa moja tayari ashakutana na celeb, amelewa.
Yeah.
Forward ever, backward never. Wewe unarudi backward also. Forward ever, backward also.
Forever backward also.
Yaani wewe tayari umeshalewa saa moja, you are a brand, uko na talanta, kuwa na talanta. Unaambiwa, mimi huwa nasema kwamba talent without discipline is nothing.
It's not exact.
I'd rather go for discipline than talent because unaweza geuza ng'ombe ikuwe star.
Exactly. Yeah.
Ukibrand vizuri ile ng'ombe inakuwa star na inapata mabrand.
Inakuwa star. Napata ma brand.
Au sio?
Naam.
So tunataka kuangalia the dark side of fame in Migori. The dark side of fame in Migori.
Migori.
Hiyo ndio topic ambayo tunataka kuingia na King Trevor mwenyewe atuambie kwa undani vipi inafanyika, vipi kunakuwa aje, inakuwaje Migori, kwa maana yake tayari anajua. Yeye ni mtu ambaye wasanii kama tuseme 90% umeweza kuinteract nao kikazi ama hapa na pale kiurafiki.
Naam. Yeah.
Kumaanisha tunaenda kupata hapa ujumbe kwa undani. Na kabla sijaingia kwa hii story kabisa vizuri, kabla sijachimba tukaingia ndani, nataka uketi chini. Kama uko na chai yako umepatiwa jioni, weka chai, kaa chini, relax. Nataka tuingie ndani ya kila kitu. And when I'm talking about feeling free, when I'm talking about feeling free, na tupige chonga kali kali, nataka tuchukue advert moja pale, mtu wangu. Wale ambaye kama wewe unaishi ndani ya Migori, wewe ni mtu, wewe ni kijana pale, unapenda kuchonga nywele, unapenda kupiga kati kali kali kama za King Trevor hapa, mtu wangu amenyolewa vizuri sana. Wewe unapenda kutengeneza kuguzwa guzwa hapa na pale. Nataka kuonyesha kinyozi ni moja tu. Kinyozi ni moja tu ndani ya Migori, mtu wangu. Wewe tembea pale ndani ya Bamboo Plaza. Ingia hapo chini, kutana na wale magwiji, wale hatari, chonga za kwenda shule, masopsonga, yani vitu za vijana wa sasa wanajulikana kama Mibs Barbershop. Pale unafanyiwa pedicure, unafanyiwa massage, unanyolewa, unapigwa dye, facial, unapigwa face scrubbing, unafanyiwa yani mazagazaga zote pale zinafanyika ndani ya Mibs, mtu wangu. Na leo ndo watu ambao wanatupatia pale nini break. We have to pay bills na courtesy offer Mibs Barber Shop. Wacha tuangalie wako na mambo gani pale ambayo wanataka kutuletea. Mimi mwenyewe nikitoka hapa kesho naingia pale.
Mi tayari nilishatoka pale.
Eh? Yeah, director cheza kiwewe.
Welcome back. I know watu tunajitayarisha, wamecheki cheki pale watu wetu wanapofanya kazi, au sio? Kabla tujaingia tujaendelea na topic yetu mazee, celebrity pressure. Pressure iko juu kibao sana. Tumeona watu wengi tumepoteza juu ya pressure. Wacha tuingie katika mtandao. Mtandao unasemaje? Kama unatizama na huja comment, mtu wangu, hii ndio wakati wako wa kucomment. Comment pale tuambie unaangalia ukiwa wapi. So wacha nianze na watu unaofagilia watu wawili watatu hapa ndani, mtu wangu. Tuko na Alan Juma. Alan Juma anasema niko hapo saa hii. Tayari ako vipi sana, anafanywa anapiga chongo. Anapiga chongo. Nipo hapo saa hii. Asante sana Alan Juma. Salimia mwambie hapo kati hatari sana na dai zake zile za hatari hatari. Tuko na selector Wabe. Selector Waba, Selector Waba. Anabika hapa hapo nani wetu hapo, mtu wetu wa maswitch pale anamwambia hadi Zaga. Zaga umesalimiwa baba. Sasa mtanilipa sasa ni kuwasalimia salimia. Selector Waba tuko pamoja au sio? Tuko pia na Wuod Walagi. Wuod Walagi anasema ako in it. Alafu umepata salamu. Kuna kijana Samuel Vurimu. Vurimu anasema Trevor vipi?
Nipo shwari kabisa.
Sijui kama unamtambua Samuel.
Namtambua.
Kijana hatari sana.
No.
Asante sana, tunashukuru sana kwa wote ambao wanaingia ndani, mtu wangu, tunasema asante sana. Zidi kushare, share this one. Kama uko peke yako, ita mtu akuje utizame mwanangu. Maanake tunataka ku take over Nyanza, tunabeba mzima mzima na kila mtu, manake hakuna hasara tukienda sote tukainua Obasco One Kenya, tukakuwa tuko pale juu kabisa, au sio? Sasa hivi nilikwambia niko na Trevor, King Trevor anataka kutupatia mawaidha. Kama wewe ni msanii unataka kujengeka, hii ndio wakati sasa ndugu yangu. Niko na fundi hapa, tools ziko hapa, kila kitu iko hapa. Wewe keti chini tujenge. Kabla Trevor ni nani?
Trevor.
Trevor ni nani? Trevor, tuseme tu kuanzia utotoni hapa, ulianzaje mpaka ukaamua sasa kufanya nini? Maana mimi najua kijana amesomea mambo ya journalism.
Okay.
Alafu kitu ambacho anafanya kidogo jameni, haiko nje sana, lakini hebu niambie Trevor ni nani?
Okay. Trevor, well, first of all, so many people wanadhaningi the name Trevor ni jina ambayo nimejibandikia. Hapana, that's my real name.
That's your real name.
I'm the only Luo who has two English names, Samuel Trevor. Yenye ingekuwa babangu ni Mjaluo, na Ochieng huko mwisho.
Samuel Trevor.
So I'm Samuel Trevor Ochieng. I'm born and raised in Kisumu. Yes, I'm a Luo. My mom, my dad is a Luo. I studied at Oruba Primary School.
Hapa hapa tu.
Hapa.
Jameni.
Tulitoka Kisumu tukarudi Migori. Nikaingia hapo Oruba Primary School where I did from class 1 to standard 6.
Yes. Okay.
Then later I joined Ombo, St. Joseph's Ombo Primary School. Nikamalizia. And I thank God I got a good grade. Nikaingia Migbi. When I talk about Migbi, you know Migori Boys.
The mighty Migori Boys.
Ni majirani tu. Hapo Ombo alafu Mig Boys.
Yes.
Kidogo wale tulikuwa wengi, tulikuwa wengi sana.
Najua mlikuwa wengi, mlitoka huko mlienda kusumbua.
Kidogo hiyo tu ya kusumbua, nikapatana na wale ambao tulikuwa nao tu Oruba Primary wapi wapi, yale vijana ambao so tukaingia ile tuko form 1 lakini kichwa najua nani sasa, hakuna kitu ambao unaweza tuambia.
Sasa mnajuana watu wa mtaa.
Tukatoka pale, mi nikatolewa, bahati mbaya au bahati mzuri, nikatolewa nikaingia Kisumu Boys High School.
Mbona ukatolewa huku jameni ukapelekwa?
Mama aliona kidogo kijana wake ataharibika.
You are so comfortable.
I was so comfortable.
Maana yake uko nyumbani tena.
Juu aliona kwanza term 1 kidogo grade ilishuka, si yule term 1, si yule ambaye alikuwa anajua.
Term one.
Alafu kukuwa na a single mother.
Okay.
Juu mimi my father died when I was still young. Hata saa hizi akirudi siwezi nikamfahamu.
Oh.
Mi humwonanga tu kwa picha. So from there, kukuwa na single mother, kuona mama anateseka pale kwa ajili yako, nilikuja nikanyenyekea, nikarudishwa Kisumu kwa my grandma ambaye amezaa babangu.
Yeah. Okay.
So yule ndiye akaniadmit pale and I thank God after nikamaliza form 4 I got B.
Okay. Ah, wow.
Yeah.
Niliwaambia jamani niko na daktari.
So after kumaliza sikuweza kujiunga na chuo kikuu immediately. Nikaingia hustling.
Kaingia mtaa.
Nikaingia mtaa, ma street guy.
Mtaa inasema ehe.
Mimi nasemanga ma street guy. Juu to be honest hakuna kazi ambayo sijafanya. Mi nakwambia ukweli ndugu yangu. Nilirudi Migori, kuna hiyo car wash ambayo iko kando ya daraja. Ukifika daraja unateremka hapo kando ya River Migori.
Hapo naijua hapo.
Hapo nimefanya kazi na kijana mmoja pia, si rahisi, lakini mi niliingia kwa sababu mi nimelelewa huku, So kuna kijana mmoja ambaye aliniingiza, anajiita KC, ambao Mungu amlaze pahali pema peponi, tulimpoteza.
Wajua pale hata kuingia si rahisi. KC. Oh, KC, Unamkumbuka KC?
Yeah, so alikuwa msanii.
Alikuwa msanii. Ehe.
Sasa yule aliniingiza pale, juu haikuwa rahisi kuingia pale.
Si
Magari, ukiingia pale unakanyaga ile maji.
Oh, mtu wa kwanza hapo ndo orientation.
Hiyo kukanyaga ile mashine si rahisi, alafu kwa kila gari unapewa shilingi 10.
Wacha.
Sikudanganyi. Ukikanyaga hiyo ili ukanyage gari 10 si rahisi.
We.
Sasa hapo nikaona ai, najiumiza. Kulikuwa na hoteli hapo kando. Mama mwingine akaniambia naweza kukuajiri, sina mtu ambaye anaweza serve watu. Hapo tu hizo hapo tu akaniambia nitakuwa nakupatia 200 na hapa unapata breakfast sure na lunch yako iko.
Hapo kando yake hapo kuna kuanga na hapo na hoteli.
Wewe unaenda tu nyumbani na 200 na uko ushakula, yani supper ndio unaenda kutafuta.
Tayari ushajisort sort eh.
Ah, nikapiga hesabu nikasema huku naweza toka na 50 au 100, lakini huku ni 200.
Sure bet.
Nikaenda nikakaa pale kidogo, nikaona maisha ni magumu. Saa hizo mamangu ajui, nilitoroka Kisumu nikarudi Migori.
Yeye anajua bado uko Kisumu.
Mamangu ajui niko Kisumu.
Ehe.
Shosho yangu akinipigia na mdanganya niko huku, juu alini trust.
Eh.
Hawajui hapo siishi.
Ehe.
Unaona hapo nje ya hoteli. Mimi naenda napiga maraundi zangu, ikirudi jioni mimi najilaza hapo.
Hawacha Trevor.
Sikudanganyi bro. For those who know me, wanakaa hapo kwa car wash siku moja, enda pale waulize kijana anaitwa Trevor. They will tell you my story.
Ehe.
So many people wanaona tu ah, huyu kijana sijui nini.
Usu eh.
So nime learn a lot from hapo. Juu from hapo ndio nikatoka nikarudishwa shule. Kurudishwa
By force wakakuvuta pale.
sasa kuna wanasemaje mzee hao wanaitwaje?
Eh, hawa wazee wa mlango 10 hawa.
Au mlango 10 wao. So one of them kumbe alikuwa ananimulika, akaenda kaambia mamangu,
Eh. Anakutizama tu eh. Eh, yule kijana.
yule kijana wako yuko wapi? Yuko Kisumu. Hapana, kijana wako anafanya hapa hivi.
Ehe.
Na yule kijana bro, pale ni kando ya mto.
Eh.
Ya kukulwa na umbu. So my life was not okay, but I was just trying to simu nilikuwa nayo, but nilikuwa najaribu kujiraise kwa sababu baba yuko, naona mama nahangaika, nikirudi kukaa naye pale sitaki kumsumbua.
Lakini. Eh, hutaki kumsumbua pia.
So nilikuwa najitafuta ili niende nimsaidie. Lakini bahati mzuri, bahati mbaya, yule jamaa akakuja na mamangu. Mamangu kuniona akasema tu turudi nyumbani. So kurudi nyumbani nikaulizwa shida ni gani, nikasema me I want to be me. Sitaki niweke kwa hizo vitu ambazo mnataka kuniweka.
Ehe, hiyo eh.
So nikapelekwa ICS College.
Ehe.
ICS College nikapelekwa Kisumu branch.
Ya ile ya Kisumu.
Ile ya Kisumu. Nikapiga piga pale kidogo, mtu ambaye alikuwa ananilipia fee akaanza, that's my grandma, hakukuwa sawa, ikabidi nika drop.
Eh.
So hapo nilipiga my course ingefaa, hapo nilienda kusomea engineering.
Hapo ndo umepiga miaka ngapi hivi sasa? Okay. Eh.
So course yangu ilikuwa 4 years na nimeenda hadi 2.1, which is 2 years.
Ehe. 4 years hapo.
Nika drop. So ku drop nikatoka nikaenda Nairobi, sijui mtu yoyote.
Ah.
Nikatoka Kisumu sijui nikaenda.
Fare ya kurudi ama fare moja?
Mi nilisema naenda. Sasa kulikuwa na kijana mmoja anaitwa DB Syke, alikuwa producer and he was a gospel artist by then.
Ehe. Yes.
So I used to talk to him so much through Instagram, Facebook. So mi kufika Nairobi, yeye ndiye akaingia kwa akili yangu. Nikamwambia niaje bro, nataka unisaidie, nataka unihost wiki moja, then mbeleni nitaona inakuwaje. So tukaingia na luck ingine. Mi kwenda pale, kuna advert tuko na poster social media, studio imefunguliwa, wanataka marketer na wanataka producer. So yule jamaa akaniambia bro, hii kazi tuichukue.
Pia marketer.
Alafu hiyo studio walikuwa wanapeana, ukiqualify mnapewa two bedroom, marketer na producer mnapewa nyumba. So tukaenda, yule jamaa akapigwa interview.
Eh.
So yeye alinikocha, sina any idea, akaniambia wewe ukiulizwa marketing nini nini ujibu hivi.
Hivi ndio hivi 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 hivi.
Tukaenda, bahati mzuri tukapata kazi.
Hiyo ni luck.
So ilikuwa ni luck, tukapata kazi. So kupata kazi nikajikusanya kusanya, nikarudi UoN. So kusomea sasa journalism.
Eh.
Juu pale nimekuwa studio and my role model alikuwa ni Jalango.
Jalas, FJ Papa.
Jalas. So vile Jalas alisema yeye alipata kazi bila kwenda university. So mimi pia nilikuwa najaribu kutengeneza history fulani, lakini Mungu alikuwa na mpangilio yake.
Okay. Kila kitu
Kila kitu na mpangilio yake. So pale nikaingia pale tukapiga kazi yetu kidogo kidogo, nikarudi shule.
Kurudi shule nikarudi Migori. Kurudi Migori nikamaliza.
Hapo umepiga shule wewe ukamaliza kila kitu.
Kurudi Migori nikarudi Nairobi. Sasa kuna siri ambayo leo nataka nifichue wazi.
Ehe.
Watu wamekuwa wakijiuliza sana, nataka niseme wazi.
Kwa mara ya kwanza hapa ndani ya Obasco One Kenya. Ah.
So kurudi Nairobi, nikaenda nimefanya kazi na wasanii wengi, the likes of akina Willy Paul, but tulikuwa behind the scene. Hatutajwi kwa media, but tulikuwa pale. So nikapatana na Kelechi. Kelechi kupatana naye, nilipatana na Kelechi through video director ambaye anajiita Trey Jewels. Trey Jewels alinichukua kama mtu wake wa ye, tukienda akienda kushutia msanii video, mimi ananipatia simu yake na shoot behind the scene.
Trey. Oh, behind the scene.
So tukashoot Kelechi, baadaye akaniambia, "Bro, naona uko na idea idea. Kelechi anatafuta manager na marketer. So wewe enda ukuwe marketer juu bado hujakuwa gwiji sana kwa management.
Kwa management eh.
From hapo utalearn so many things." So hapo imepata Kelechi ameachana na Kubwa Studios. Amekuja Nairobi. Ana manager, ye yupo tu.
Ni yeye kivyake, one man army.
So akapewa namba yangu, tukaenda tukapiga story, akani approve. So kuni approve nilikuwa naishi Kasarani. Hiyo nimepata bedsitter yangu, Kelechi akaniambia ni aje, lazima tuishi wewe sasa.
Baridi.
Yeye alikuwa kwa 3 bedroom. So amenichukua, kuna kijana mmoja anatoka Mombasa anaitwa Ringa Style. Alikuwa photographer wake. So akatuambia kila mtu kuna bedroom yake hapa. Tuishi tu hapa. Ah, mimi nikaenda pale. So kuenda pale nikatoa nyimbo zangu, nikamanage Kelechi. Sasa mimi Trey akaniambia, "Ndugu yangu, ndio hiyo umekaa na Kelechi, lakini bado jina yako haijafika pahali.
Ehe.
And kwa industry huwezi ukatrend na kukuwa na jina mzuri. Unaweza trend ukiwa na jina mbaya."
Okay. Eh.
So what happened? Sisi tuko tu pale hivyo tumepanga na Kelechi. Nika travel nikakuja Migori. So Kelechi akaniambia ili ionekane kitu real, we rudi nyumbani, mimi ni post eti umeniibia na kutafuta nini, mwenye amekupata na mlipa pesa.
Ehe.
Tukafake kila kitu, tukaenda cyber wakafake vile pesa zilitumwa kwa namba nini, watu tukafake vile watu wana complain inbox, everything was planned.
Eh. Okay.
So mi kukuja Migori hivi nafika, mi nikampigia niaje, niko home, unaweza eka.
Tuende kazi sasa.
Hakuwa kukawia akaeka. Hadi akasema this guy was my marketing manager, ameniibia nini nini. So see people believed.
Ehe.
Sisi wenyewe watatu tunajua ni nini tumefanya.
Hiyo show ni show ina
Ni showbiz. Lakini wale wengine wanasema huyu jamaa, so many people from Migori.
Ah, hate.
Najua kwao ni wapi, najua natoka wapi, sijui nini. One of them sasa vile mambo ilichemka, I was trending kwa status ya kila mtu Migori.
Ah. Yaani hamwezi
Pressure ikakua, ikafikia hadi mamangu. So unajua inafika like ni ukweli imefikia mamangu, sister yangu, brother yangu.
Haya sasa hii sasa imezidi. Eh.
So nika feel like sister yangu kuona akatumia brother yangu screenshot. Brother yangu kuona akatumia mamangu. So I'm like, oh, umeiba ndio sababu umerudi home. So I'm like, hapana, sijaiba, hii ni showbiz. Showbiz gani na umepostiwa?
Eh, waje wazazi hawezi elewa.
Niko Nairobi gossip by that time. Nishaikuwa Kelechi, unaona tu hao watu wa gossip gossip washaiweka huko.
Hawachelewi na
Hawachelewi. Sasa kuona ikaenda ikaenda, mi pia pressure ikanifikia juu. Kuna kijana mmoja anaitwa Ramabi.
Rababi na kijana yetu hapa, kijana nyumbani.
Huyo kijana akaenda sasa, yeye alikuwa anaenda inbox ya watu, eti post huyu jamaa anatafutwa ili nipate pesa.
Eh. Eh. Eh.
Juu Kelechi aliweka pale amount. Bro, ilinifikia, iliniuma, and he was the first person we arrested.
Oh.
Sikudanganyi, nilienda Aruba Police Post. Nikasema, nikaji explain, akapigiwa akakuja. Tukapigia Kelechi. Akasema hapana, huyo jamaa tunafanya kazi, hii ni entertainment, kama hao wanampost wanamtukana, mweke ndani. So mi kumweka ndani, baadaye akapiga wale watu wengine that delete hizo vitu. Baada ya kudelete, huyu polisi akaanza kuniambia inafaa huyu jamaa kulipe juu amekuharibia.
Eh.
So mi defamation.
Defamation.
So kidogo nikakaa nikasema huyu ni kijana wangu.
Huu ni watu wa
Sasa nitafanyaje? Atanilipa vipi? Ndiye anajitafuta yeye pia.
unajua jinsi alivyo.
So mimi nikaambia hao watu hapana, mimi sitaki anilipe. Kidogo ashaka hapo ndani tu, hata kama ni one hour ajifunze lesson. Na unajua tu ukishaingia pale ndani huwezi ukatoka bure.
Lazima lazima
Sasa yeye anajua jinsi alivyotoka. Alafu hiyo kitu ilienda ikaniharibia kwa watu ambao unajua Migori bado ni IQ yetu bado iko chini.
haijakomaa katika haya mambo katika.
IQ yetu bado iko chini. So people wameni brand in a way that Trevor is a con. Yes, they brand me from that story.
Oh, from that story. Eh.
They brand me in a way that Trevor is a con. So walianza kushtuka last year, not last year, 2023.
Nikirudi sasa I was managing artist anaitwa Cartoon 47. So the likes of Terence on the track anatoka Migori.
Oh yeah, Cartoon 47.
Johnny Man by that time he was in Nairobi, nikamwambia bro, kujeni tu tukae pamoja tusukume maisha. So Johnny was shocked, Kelechi anakuja kwangu. So nauliza bana, Kelechi ako kwa gate. Si nyinyi watu wanakuanga na difference. Nikasema nyie hamjui. Ile ilikuwa showbiz, ni mtu wangu. So naona Kelechi anaingia, tunapiga story, tunaenda club, tunaenjoy, tunarudi. So ako like, amkosana.
What's happening?
Asema ile ilikuwa ni showbiz, nyinyi ndio hamkuelewa.
Showbiz.
So hadi nikamwambia Kelechi eti hao watu believe nilikuibia. Akasema sasa huyu jamaa aliniibia nini? Wewe ndugu yangu hakuniibia. So from there watu wa Migori walini brand.
Na wamebaki wamestick naye.
Wamestick now up to now. There are so many people wenye bado wameweka kwa akili yao that this guy is a con. This guy is not real. But again, I think after nimetoka Nairobi, that was 2023.
Yes.
Nimepata kazi hiyo 2023 before nitoke.
Yeah.
Mtu mwenye nilisema lazima nimfanyie kazi was Jalango.
Jalas, yeah.
And I thank God I got work. And to your director Obasco One, nilikuwa na yani ni jamaa niko na kidogo ideas, lakini alikuwa ni mtu ambao nikienda kushoot lazima nimpigie simu, kaka vipi, naenda kufanya hii na hii.
Yeah. Guru.
Yani tulikuwa tuna change ideas. Ideas huku na kule, na imeniwezesha after bro, ukiketi na Jalango jinsi tulivyoketi, yule jamaa anakuambia if you have a smartphone you can be a millionaire if you are wise, but if you are stupid hauwezi ukapata hata shilingi moja if you have a smartphone. So mimi kwa hizo vitu zote I normally call myself a street boy because no one raised me. I raised myself.
Okay.
We umemaliza form 4 uanze mambo zako nini hadi pale nilivyofika without any certificate. Bro, mi nimechukua certificate zangu last year November za form 4 na hadi niligraduate, hiyo ya kugraduate nilikuwa nayo, lakini ya form 4 nimechukua last year November.
Lakini
Hizo without certificate nilikuwa na knock doors na Mungu alikuwa anazifungua.
Grace ya God ilikuwa tu mbele.
Grace ya God. So that's why I normally say of late the things I'm doing nazifanya na passion because nimepitia, I know what life is, nimelearn, nimework na some few celebrities, najua mimi nikipa opportunity ya kumanage msanii I can.
Okay. You know what to do.
I know what to do. And that's why today we are here and we want to talk about the dark side of Migori entertainment. I want to ask you one question first.
Exactly. Niulize swali.
Wewe ndo unani interview, lakini acha nikuulize swali.
Kete kimerudishwa pa.
Kulikuwa na kundi moja ambayo ilibeba Critical, ilibeba Chalitos na ikabeba Lankatalang. Nikikuuliza hao vijana saizi bado wanafanya mziki?
Ah, oh, Charito, hao ni wale nawakumbuka.
Chalitos, Lankatalang, Critical. Hao ndio wale wasanii wa kwanza Migori ambao walienda Grandpa Records. Niambie kama bado wanafanya mziki.
Ah, kidogo kidogo wako kwa biashara.
Kidogo wako kwa biashara. Do you know why? Chalitos unajua yuko wapi?
The last time niliona Charito tulikuwa naye show fulani Thika.
Thika. Hiyo ni time alikuwa bado shule MKU.
JKUAT. I think so. Alikuwa show, I think so.
Alikuwa shule MKU. So from after kumaliza shule, unajua Chalitos ako wapi?
Sijaimsikia bado.
Lakini yupo hapa Migori. Do you know why?
Yuko Migori?
Yuko hapa Migori Chalitos. Yuko hapa Migori. Mtu kama Lankatalang kidogo yetu inaendana na kama yake. Mimi nilitafuta showbiz, watu wakanibandikia. Lang pia alikuwa anajitafuta kukuwa celebrity. Akajaribu kuguza Tuva. Lang is talented bro, but ile kuguza Tuva nimefanya Tuva amembania. Haezi akasikika kwa hizi ma media houses za Kenya. Haezi akapewa opportunity ya kupiga ma media tours. Juu unajua Tuva ndiye amebeba hii media tour yote ya Kenya.
Yeah, exactly.
So ukimguza kidogo ume waste. Mtu kama Kriti, the reason why unadhani mbona kaacha kuimba na karudi kwa kuwa producer na akakuwa na biashara yake. There are so many things are happening behind the scene yenye watu wanakuona ukishalemewa wanaona we ni fala ama we ni failure. But the reason why we don't support our own, hiyo ndio shida ya kwanza. Saizi tunaweza tengeneza show ya wasanii wa Migori wote tuweke pale stadium, alafu mimi nichukue Willy Paul nimpeleke Kokoriko, ni show gani itajaa?
Yes. Tutaenda pale jamani, place organize.
Place Willy Paul yupo, si ndio? Do you know why? Because wasanii wetu wanadharau hadi mafans wao.
Oh.
Unajibebea fan.
Bas.
Hiyo kujibebea fan, kuonyesha fan we ni star, atasema acha ni support stranger.
So hiyo ndio the main reason why tuna fail as Migori entertainment industry.
Exactly. Wow, my good people. Ndio tumeanza kuingia katika hiyo session ya kujua the dark part, the dark side of Migori, the dark side of Migori celebrities and artists, mtu wangu. Sasa kabla tujaingia kule ndani tukaingia ingia ingia, mtu wangu, nataka tuchukue commercial break, mtu wangu. Na kabla tujachukua commercial break, mtu wangu, kuna tunaingia next month, tunaingia katika mwezi wa mapenzi.
Mapenzi, wapenda nao.
Mwezi wa malavidavi. Jamani, utajua kama wewe ni mpenzi mtazamaji ama mpenzi kisisitizi ama mpenzi kumngojea kidogo, eh? Lakini sasa tunaambia kwamba kuna hoteli moja pale babu kubwa imeamua kwamba leo wapenzi, hii mwezi wa wapenzi, mwezi wa mapenzi, lazima watu waende pale wajiburudishe.
Naam. Yani couples.
Couples lazima waende wajiburudishe.
Na kama una mwenzako unaweza enda pale upate mwenzako.
Pale lazima ujipange. Unless unaenda kuchanganya mtu. Inajiita Hotel Discretion. Iko hapa hapa ndani ya Migori County.
Okay.
Wamesema kwamba mwezi wa mapenzi round hii lazima nyinyi na wao, wao na yeye. Kama ni halua halua, kama ni chocolate chocolate. Siku hizi hata flower haipelekwi, siku hizi ni money bouquet.
Ya, maniboke. Ukipelekea dem flower atakuuliza kwani mimi ni nzi ama mimi ni nyuki?
Mimi nyuki. Na wewe anasema ni queen bee machine. So wamesema round hii watakuwa na event pale, itakuwa babu kubwa, event ya kukata na shoka, event ya watu ambao wanapenda nao. Kama unataka kuonyesha mpenzi wako na umeamua round hii hautaki kutoka nje ya nchi, hutaki kutoka nje ya town yetu ya Migori, unataka kwenda Kisumu, hapana. Papa hapa ndani ya Migori County tunaenda kuwa na show hatari sana pale ambayo ni ya mapenzi wapenzi, inaenda kuwa hatari pale katika Hotel Discretion. Na kama hujui Hotel Discretion jameni, najua nataka kuonyesha leo kama DJ Afro nakupeleka moja kwa moja kaskazini magharibi kusini mwa Hotel Discretion. Sasa tizama tu pale screen yako uweze kujionea ni wapi mapenzi yanaenda kunoga jameni. Mahaba mahbub. Tukirudi tunataka tuchambue kwa undani shida.
Kabisa. Shida.
Tushaona inakuwa, tunataka tujue shida iko wapi na solution.
Yeah. Naam.
Keep it Obasco One Kenya, au sio?
This is Explore Migori with Obasco One Media. So today we are here at Hotel Discretion in Migori County, in Migori Town, alongside Migori Sirare Road. We are here to do more of exploration. So welcome, we explore together.
Hello, welcome to Hotel Discretion.
Hello. Oh, thank you.
You're welcome. I'm Evelyn.
Thank you. Thank you.
How may I help you?
The journey begins at the reception. Here, our guests are welcomed with warmth and professionalism. From standard rooms to double rooms to executive rooms. Here at Discretion Hotel, we offer you comfort.
Yes, my good people, welcome back. How was it? Hapo ndo tunaenda kuletea mwezi wa mapenzi. Mazee mahaba amepamba pale, jinsi ulivyo msichana mrembo amekuelezea jinsi mambo yanaenda kukua. So, King Trevor, are you ready?
Itabidi mimi pia itabidi nitafute mpenzi niende pale.
Uende pale angalau na upatie pale ka juice kidogo.
Niende pale.
Si juice, ni wine.
Si inaitwaje? Kuna jina ambayo
Tutarudi.
tutarudi tu tutaiongelelea.
Unataka kumaanisha kwamba mapenzi kidogo sisi ya hii mambo ya wine wine nini na nini.
Achana nao.
Oh my good people, if you're watching this for the first time, thank you very much. This is Obasco One Kenya. Tuko katika mada yetu ama show yetu kali inajulikana kama Tiktalk Show. I am your presenter and your host Rosel 001, Jembe la Majembe, Ankali Mkali. Na leo niko na mgeni hapa hatari sana, ameshaongelea ongelea mambo, ameshazungumzia mambo, lakini sasa tunataka tuingie into the darkest part of this Migori entertainment industry. What is happening? What is happening with our celebrity? Why is it that Migori celebrities, we don't see them growing? And those people who are growing are no longer in Migori. Where are they? What is happening? That's why nilihakikisha kwamba hakuna mwingine atakuja kunifafanulia haya kama sio King Trevor, mtu ambaye amebobea katika mambo ya music industry na whatever, entertainment generally. Wewe umeiguzaguza.
Exactly. Yeah.
King Trevor, narudisha tena nini kijiti kwako.
Yeah.
Narudisha kijiti kwako. What is the state of Migori entertainment?
Okay. The state of Migori entertainment, jinsi nilivyosema, cha kwanza ambayo kitu ambayo inaua kipaji ni kukuwa na kiburi.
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 Okay, as a celebrity or as an artist, whether you are a celebrity, whether you are a pricing, mimi naaminianga kuna upcoming.
Oh yeah.
As long as umejicompose vizuri, you believe. First of all, as an artist ama kwa kila binadamu ambao unafanya kitu ingine, inafaa wewe mwenyewe ujiamini.
Yeah.
Ukishajiamini wengine watakuamini.
Self-confidence.
Lakini wewe mwenyewe ukishakosa ile self confidence, nani atakuamini? So the problem with our Migori entertainers, I call them entertainers, from DJs.
Entertainers, yeah.
There's so many good DJs in Migori, but ndugu yangu hawawezi pata hata show Kisii.
Yeah.
Sikudanganyi. Kisii ni jirani hapa, ama tumeenda mbali, tuende Ujaluoni Homa Bay ama hata Rodi, hawezi wakapata show.
Okay. Rodi, yeah.
The reason why, jamaa jielewi, jamaa ameweka drugs mbele.
Homa Bay is really growing.
Na Migori kitu ambayo imeua vipaji sana ni drugs na mademu, wasichana na drugs wameua, kwa sababu you as a celebrity utatoka.
Wasichana, vidoshodosho.
Saa hizi mi mwenyewe nikikuonyesha inbox yangu imejaa wanadada, si tuona hela wako nayo, lakini kidogo wanataka kutumia ile fame ya ndugu yangu. Let me tell you something. Moment uko na fame kidogo, jua kuna ile nyota, na wanadada ni wajanja, wanakuja kudandia ile nyota yako. Moment washaichukua, wanakuona as a useless person. So yeye atakupamba vizuri, utawekwa maisha mazuri, atakutumia hata 2 years, then utadropiwa.
Ah, Trevor.
For 2 years umekuwa pale, unalishwa, unavishwa, unalipiwa rent and everything.
Maisha mazuri.
Maisha mazuri. Ukitaka kwenda club unasema, "Mama, I need 2000, I need 3000," utapewa, unaenda club. Lakini yeye ako na target. Cha kwanza ako na biashara, anataka julikane through wewe, atajulikana, atauza through wewe, anadandia ile nyota yako through wewe, atauza juu utaenda pale pia useme na support mama.
Oh, biashara atauza. Hey, jamani tembea tembea tembea.
Mama anauza viatu, wacha nipige picha nimpostie.
Njoo eh. Ako na salon jamani.
Ako na salon, wacha niende pale nifanye video ni post.
Eh.
Wewe haulipwi as a celebrity kufanya advert, inafaa ulipwe. Hujalipwa, umeifanya for free.
Okay.
Kitu ambayo unalipwa nayo ni ngono na chakula ya bure na kulipiwa rent.
Unaambiwa mechi pale hatari.
Unaambiwa mechi pale hatari.
UEFA Champions League.
Lakini ndugu yangu, for 2 years hakuna kitu ambao kimaisha, maana ukipewa maisha ya bure utafikiria kuhustle sana. Utaenda upige hustle yako, alafu wanakujanga na ujanja ingine eti ya kumanage. Yeye ndiye anakuwa manager wako sasa.
Okay.
Amekuconvince yeye ndio manager wake.
Okay.
Hela zote zinaingia kwake. Ukitaka hata 1,000 lazima uende umuombe, yaani umbembeleze. Atakuuliza unaenda kufanyia nini? Saa hizo hauwezi fanya any deal na another female juu atadhani unamkatia. Amekuzibia kunapo block, amefunga milango.
Amefunga milango.
Yeye atakutumia kutumia kutumia, alafu atakudrop. Moment amekudrop, kuna yule ambaye alikuwa anakuja anajikuza mwenyewe, amejipanga mwenyewe.
Okay. Amejipanga.
We ukienda kufikiria umedropiwa, depression inaanza, unaingia drugs, yule anakuja, yule ana rise. Wewe sasa the best, the most important thing yenye inaumiza wasanii wa Migori, ndugu yangu, I don't want to mention them, but right now they are battling, yes, right now they are battling depression.
Yeah. But tunataka tu watu wajue
Utakutana na mtu amelewa, ujiulize, si huyu jamaa alikuwa anafanya vizuri, shida ni gani?
ni nini mbaya tena.
Bro, shida kubwa ni mademu ndinafanya. I know couples of them, mademu wamewatesa, jamaa ko depression.
Wasichana.
The only thing anaweza fikiria juu ile lifestyle aliyekwa, alafu kitu ya kwanza akishapata demu ambako na do, anakuwa na dharau. Akishakuwa na dharau, Anaona watu wengine kama watu ambao hawafai. Na wewe mtu ambao unadharau ni fan wako. Wewe nikisha kudharau na wewe ni fan wangu, alafu nikuwe depression.
Hata feel at home.
Ukiniona hata kama nimeanguka hapo barabarani, utanisaidia?
Hawezi feel at home kabisa.
So kitu ambayo inatumiza wasanii wa Migori, mi pia bado hata sasa nikipewa mic naweza imba. But the main problem, the main challenge ama the dark side of Migori entertainment industry, kiburi na drugs. And let me ask you something.
Niulize swali baba.
Do you know any female artist apart from Akothee? Tuko na Akothee ndio female from Migori County, si ndio?
Ule ambaye anasumbua sana ni Akothee.
Yes. Do you know any other female artist apart from Akothee mwenye anatoka Migori County?
Wako lakini si hawako Migori.
Sema tu msanii wa Migori, hata kama yupo, hata yupo Migori. Nitajie wasanii watatu ndugu yangu.
Wasichana.
Wasichana ambao achana na Akothee.
Ulianza na Akothee.
Apart from Akothee, nitajie wasichana watatu kutoka Migori ambao ni wasanii.
Michelle Mjaka.
Mjaka si msanii, yule ni content creator.
Ule ni content creator. Wow, basi hakuna msanii sijaona.
Nataka msanii. Kunao msanii anaitwa D.
Adini.
Alikuwa anafanya vizuri sana. Do you know another thing, sisi kama wanaume, unadanganya msichana, unaenda kumanage, unamleta kwa studio yako. Alafu wewe unamgeuza kama sex toy. Wanamkula baba. Msichana anakulwa hadi akili anasema acha usanii kuwe.
Niingie kwa mapenzi.
Kuna Winate, kuna Winate.
Ah, namkumbuka.
Dem alikuwa na rap vizuri sana.
Alikuwa collab fulani ya wasanii wengi.
Wengi, where are they?
Nakumbuka.
The so-called producers, the so-called managers from Migori wana misuse our female artist.
Oh my good viewers.
Siogopi kusema.
This is the darkest part of the entertainment of Migori.
Yeah, you know the darkest, but that's why we don't have any female artist from Migori. Utakuwa na kipaji unang'aa hivi, we ni mrembo kidogo, kila producer kutoka Migori ako na hesabu.
Lakini sisi tutakupigia hesabu.
Huyu ako sawa. Alafu Mungu akubariki na nyuma. Baba, hiyo ni added marks.
Kajiandae.
Hiyo ni added marks. Msichana anatumiwa.
We.
Anadanganywa. Okay, utakaribishwa, utafanyiwa audio kama tatu mzuri, watachagua moja udanganywe na video. Video ikishatoka, wajaribu kutafuta moja mbili jinsi unaweza pata hata interview kwa some few TV station ama Basco One wapi wapi, utapelekwa.
Obasco One Kenya. Ukuje na Rosen.
Ukishapelekwa wataanza kukupeleka out. I have experience.
Okay.
Na ni out, boda iko hapa tu, unapelekwa boda kule, mnakaa hadi saa 8, utasema si unatoka kwenu eh?
Yeah. Tupe, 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 tupe.
Saizi huwezi rudie, niko na kwangu. Umeenda pale, huwezi ukaweka fisi na kondoo kwa nyumba moja, fisi ikose kukula kondoo.
Na kondoo. Fisi itakula tu.
Fisi itakula kondoo, utakulwa, alafu utasema after all is my manager, I'm not paying studio, I'm not paying for video production, ni sawa.
Fisi ni fisi. Aina.
Akili yako inaingia for relationship, yeye ako for another business.
Anataka kusikia utamu.
Yeye anataka kusikia utamu, na usisahau ako na familia yake. Wewe unatumika, utatumika, utatumika, utatumika. Siku moja yule mke wake atagundua, atakuja alete shida studioni. Ile hivyo tu, brand yako imeisha, umekosa mwelekeo, hauna hela, kwa sababu first of all hauna hata management ambayo ilikuwa inakusukuma wa kutafutia show.
Patachimbika. Oh, but wakutafutie show hata
Hakuna any brand kama Safaricom and other things yenye ambao wamekusponsor.
ambapo anakusponsor.
Wewe ulikuwa pale ni kupiga yani, alafu ushenzi ambao uko nao wanataka huyo msanii wa kike akuwe studio kila siku, unakosa hata kazi nyingine ya kufanya.
Do.
Yaani yeye anataka tu akuone pale kila siku, na wana tabia pia ya kuweka studio kwa nyumba zao.
Oh, ehe.
Wanachukua two bedroom au three bedroom, bedroom moja ni studio, sitting au sitting room. Baba, hiyo ndio credit. Unajua mwanaume huwezi ukacheza na yeye, atakupiga mangumi, lakini msichana kuna weakness, atasema ah, ni sawa, si unanifanyia video, unanifanyia audio. So that's the reason why hatuna any female artist right now in Migori. Sikudanganyi.
Wacha niingie kwenye comment, watu wameanza kuleta kelele.
Aha.
Kumeanza kuwa na maneno mengi. Kuna Selector Waba anasema, Selector Waba ni ule ule tu mtu wetu. Anasema majembe! Unarusha majembe kushoto kulia. Haya, kuna mwingine hapa Walter Brent. Sijui kama unajua.
Walter Bryant, namjua vizuri kabisa.
Unamjua? Anauliza ati King Trevor unaweza imba? Akainua mikono. Unaweza imba kweli?
Aha.
Ati alafu anamaliza kusema King Trevor wewe ndo fisi. Yeah? Hivi scandal hazije kupata.
Ah?
Scandal kama hizi hazije kupata kwamba watu wanakuambia bana una manage mtu fulani hivi kitu katokea tokea.
Maanake I can remember kuna wakati pia ulikuwa na manage msichana fulani.
Msichana.
Queen Rose ama ni Queen nani?
Anaitwa Etros, Etros Queen.
Eh, oh yeah.
Nimemanage, nimejaribu jinsi nilivyoweza, lakini the problem ilikuwa ni producer wake.
Kwa uwezo wako.
Mi nikamwambia na bei yangu, yeye alikuwa sawa kunilipa na kufanya kila kitu.
Mambo yaendelee.
First thing nikamwambia hapa Migori sioni director ambao kuna uwezo wa kufanya video ambayo nataka itachezwa apart from Lloyd.
Video ya quality nzuri.
Tuseme ukweli, apart from Lloyd, tuache Obasco, tuangalie kwa other
Kwa music, tunaongelea music video.
wale watu wanachukua rangi bana. Mimi ni mweusi yenye hata saa hii mtu akiniona hapa dem usinicrushie. Mimi ni mweusi, hizi tu ni mwangaza, ni mataa tu imeniweka hivi.
Ni mataa taa. Jamani, eh?
Alafu mtu anataka kuchukua matope anibandike kwa uso, ukiangalia video unachoka. Sasa mimi nikamwambia first of all, uta change mindset. Uko na studio yako, sijakataa, lakini kidogo producer wako anafanya beat za zamani, si feel hiyo vibe, so tutatembelea other studios ama tutaitata producer mwingine akuja afanye project zako hapa.
Iko sawa. Pata. Akuja afanye mambo ya ukweli.
Dem alikuwa sawa, akafanya ngoma zake mbili, moja ilikuwa ni collab yake na Triple S, ingine ilikuwa ni single. Mi nikaenda Nairobi nikamtafutia director, tukafanya video safi, mimi nikaanza kumarket. Sasa yule dada alikuwa karibu na mimi, na mimi kidogo nikifanya kazi na female, wacha nikuibie siri.
Okay. Siri.
Moment ambao unalipwa where money is involved, alafu kubali akuvulie chupi, heshima inaisha, pesa imeenda.
Noma. Pesa imeenda.
Sikudanganyi.
Eh, muhimu.
Pesa itaenda, utalipwa, heshima imeisha. Wewe uko hapo atakuona kama boyfriend, wewe ndio sasa nataka ufinance vitu zake. Sasa mi kidogo tulikuwa ni strictly business.
Business, exactly.
So kukuwa strictly business, yule demo akani trust hadi na M-Pesa pin yake. Hadi hizo za bank alikuwa anaweza nituma, manager, enda ndio hiyo simu yangu, wewe baki nayo nitachukua kesho.
Enda.
Anything you want utaniambia tu ulifanya nini na nini. Yule producer wake ilienda ikamuuma. Akaanza maneno mengi, eti yo ni kama unataka kukula huyu dem sijui nini.
Oh, producer ndiye alileta hiyo vurugu yo.
Ikakuwa hiyo vurugu yote.
Ehe.
Sasa mimi nika feel ni kama najilazimisha pale. Sasa huyu dem pia nikimwambia hivi anasema no, sio hivyo, wewe kidogo. So siku ya video shoot Nairobi, kulikuwa na dancer pale pia mwenye alikuwa close na yule msanii. Do you know the producer and the dancer walifight kwa street Nairobi? Juu ile ya kukua karibu.
Mchana.
Mchana tumetoka video shoot, anapiga yule kijana.
Eh.
So sisi tulibaki nyuma na msanii juu gari ilikuwa ni moja, so ilibeba dancers ikarudi kutuchukua. Huyo director tu ndiye alikuwa na transport watu. Sisi tunapata huyo jamaa anataka kupigwa, huyo producer amewekwa street. Unajua Nairobi ukikimbiza mtu anadhani ni mwizi.
Eh, mtu anaweza pigwa.
So yule kijana akasema pana pana, mimi si mwizi, huyu ndiye ananipiga. Huyu pia ukamkujia, mbona unamfukuza? So mimi nikaona hizo dalili, nikarudi Migori, nikaona bado inaongezeka, nikasema, nikamwambia tu huyo dem, naweza fanya kazi na wewe ukichange huyu producer, lakini usipomchange sidhani kama tunaweza fanya kazi.
Ah, itabidi kidogo.
Na yule dem, yule ndio the problem, mnalipwa peni mbili. Yule producer ni studio na amepewa bado ni nyumba yake. Sasa yeye alikuwa anaona amepewa free, analipewa pesa ingine yenye hata hai make sense. So yule akakwamilia pale. Mimi nikamwambia yule dem, mimi kidogo
Itabidi nimejitoa.
itabidi nimejitoa. Saa hizi tukiuliza, tangia hizo nyimbo mbili ambazo alitoa nikiwa na yeye, umesikiliza nyimbo ingine? Umeona studio yake inaendelea?
Bado sija.
And let me tell you something. Mimi kila msanii ambaye nimefanya naye kazi, tukiachana kwa njia mzuri, njia yako itaenda sawa.
Mambo yanakuwa sawa.
Tukiachana kwa njia mbaya, I can give you an example with Cartoon 47. Yupo wapi? Umemsikiliza the whole of 2025?
Bado sijamuona bado.
Saa hizi unamsikia anajaribu kupiga mbwembwe lakini kidogo haifiki, maana tuliachana kwa njia mbaya. Na mimi nina connection ya hizo media. Mimi nikupiga simu, msimpatie show, msimpatie interview.
Eh, huyo
Nimekumaliza. Mimi naenda natulia. Ukiomba wanasema pigia Trevor ama ulipe. Juu unajua utaitisha 20,000 na utatoa kwa show moja.
bado huwezi toa, utatulia.
Utatulia. So hiyo ndio kitu ambayo nilikuwa jaribu kukwambia. Huyo ndio the only female artist ambayo tulikuwa tunamjivunia, lakini yeye pia saizi hayupo tena. Juu yeye hakukuwa anatumika, yeye alikuwa na hela zake.
Oh, exactly.
Lakini ile uchoyo na wivu ya producer wake ndio imemcost. Studio ilienda, Akaacha kuimba. Saizi ana hustle, which mi napenda. She's hustling, ako Nairobi.
Anatafuta.
Anapiga biashara yake. Which hadi mimi nilimwambia eka sanaa kando, piga biashara, Talent haiozi.
Piga kazi.
Siku moja ukiona mihela imefika vizuri, rudi tufanye kazi.
Wakati
Lakini yule jamaa usimrudishe tena. So hizo ni drugs, wivu. Na alafu another thing, saizi tunataka tuweke example, tuite for election ama tunataka Migori entertainment industry kuwe ni one thing. Haitawezekana. The reason why me Trevor nitataka nikuwe chairman. Wewe utataka, kila mtu anataka kuwe chairman. Hakuna mtu mwenye anataka mwingine amlead.
Akuwe mbele yake. Sasa wewe unatulead vipi?
Wewe unatulead vipi? Alafu yule ambaye anajikaza kukua chairman, ako na connection ya governor peke yake. Huyo tu.
Hiyo ndio nataka aende nayo.
Hiyo ndio nataka aende na atasema bana, mkitaka hii nitakuwa nawapeleka kwa governor. Entertainment, alafu another thing bro, unaona kwa sanaa, Ukiweka siasa ndani inaiharibu.
Yes. Una neutralize.
Yenye hata wale ma entertainers from Migori County. Acheni hiyo, nimeona wengine walienda kwa mwanasiasa mwingine siwezi mtaja. Lakini ekeni politics kando.
Nje na sanaa.
Huyu mwanasiasa anawatumia for mileage. Mtapiga picha, atapost, mmepewa 500 500, atapost aliwa host, amepiga, anawapromise vitu Ambazo hataifanya.
Aliwapatia dinner, lunch.
Lakini amewapost. Which mtu mimi nikikutana na wewe umepostiwa kwa mfuko, lakini umepewa 1,000 na umepewa na soda ndogo ambao wewe mwenyewe unaweza jinunulia na yeye amewapost.
Unajinunulia mwenyewe,
Wale wanasiasa wengine wakienda kwa page yake anasema, "Ah, jamaa anafanya vizuri."
Anakuza
talanta. Anakuza talanta, na ukienda chini ya maji hakuna talanta ambayo anakuza. Ni kutumia kudandia watu na kupiga mileage na brand yenu.
Manze, hivyo ndo kunaenda nakwambia, tunazidi kuchimbua chimbua Migori Entertainment, the dark side of it, the dark side of Migori, the dark side of it mazee. Unaona venye kunazidi kupigwa pigwa hapa mazee. Wacha kabla tuja nini hapo kidogo, kabla hujatuambia mengi kuhusu hayo. I'm happy umeongelea example ambayo ni ukweli. Ule ni msichana ambaye anatoka Migori, ni msanii wa Migori. Umeeleza ni nini kilifanyika mpaka ikakuwa sasa hatuwezi kumsikia tena. Ni ukweli kabisa tumesikia hapo.
Naam.
Unless sasa ajitokeze mwenyewe aseme otherwise.
Ajitokeze aseme otherwise.
Otherwise. That is what we want to talk about today. Wacha niangalie comments kidogo kabla sijaendaenda hapa na pale mtu wangu. Kuna anaitwaje huyu? Vurimu Samuel amekusalimia tena. Haya, Webi ameingia pale, Webster. Omolo.
They call me Omolo.
Yeye anasemaje? Yeye mwenyewe amesomea kufanya video kwani hajiamini. Unaingia Hmm? Alafu akamalizia aje? Alafu Madini waliachana kwa njia nzuri ama bado juu pia hatumsikii siku hizi. Hiyo ni maswali ambayo anakuja kujibu mwanangu. Anakuja kutulia hapo hapo, usiondoke. Chukua chai, chukua maji, chukua sharubati.
Alafu ukichukua chai na sharubati yako, ukiwa pale kwenye screen yako ama kwenye simu yako, Load bundles.
Exactly. Exactly.
Hatutaki upitwe na hata kitu moja.
Hii ni chai.
Hii ni chai, chai yetu ni chai tamu, iko na sukari nyingi.
Hii hata
Sasa wewe ongeza volume, jirani akibisha akisema unampigia kelele, mwambie chukua smartphone yako, enda pale Facebook, tafuta Obasco One Kenya, Uangalie mjadala.
Obasco One Kenya. Asikie fly, asikie unono. Yes, nakwambia sasa ukiangalia angalia hapa wasanii, mambo na branding wasanii. Ndio kubrand msanii lazima ukuje ni brand jinsi unavyoongea, chakula unachokula, jinsi unatembea kutoka market to another shop. You need to brand yourself for you to be a good artist.
Exactly.
You need to sell. It is a product. Sanaa ni product.
Exactly.
Hii unalingana, mtu anaweza kwenda kuchukua maembe fulani kama imeoshwa imefunikwa, imewekwa tu hapo, mainzi zinarukia. Zote ni maembe, they taste the same, lakini packaging of this maembe inafanya mtu mwingine anachukua gani. So wasanii wangu ambao uko Migori, kama wewe si msanii ama wewe ni msanii, unataka kupiga luku, unataka kupiga pamba, unataka kupiga nguo za masop songa, unataka kuvaa nguo unaenda kutishia watu mpaka wanashangaa wewe ni nani jameni? Kwani nguo zako unachukua wapi? Jameni, acha kwenda pale kwa Siama Gilio kama nini na nini. Enda place mzuri tunaita Valmo Collection. Pale wako na nguo kali kali, viatu zimeenda, viatu mtu wangu, viatu
Baba, niliona siku moja ukirushwa pale.
Zile za Valmo haziumizi.
Kabisa.
Viatu unarushiwa haikuumizi. Jamani, ni viatu ambazo ukikanyaga tomato ya mtu anakuambia, "Ah, kijana yangu nenda." Maanake yeye anajua kiatu kuna bei kali. Kiatu cha Kongo. Directly hapa tu Migori roundabout, Bamboo Plaza.
Nenda kujionea watu, na kama unadhani nakudanganya, jamii, tizama mambo ambayo Valmo wako nayo. Oh, unaniambia nini wewe? Unajua Valmo kweli? Wewe unajua Valmo? Tunarudi kuongelea historia ya Webster, haya maswali ya Webster.
Kabisa.
Tunataka tuyachambue vizuri. Yeah. My good people, we are back as if we never left. Eh? Tuko hapa hapa mtu wangu ndani ya Valmo. Ah, tuko no, tumetoka Valmo.
Tumetoka Valmo.
Tumetoka Valmo.
Kidogo changanyikiwe.
Ai, jameni. Ah, we pamba za masosonga. Tuko hapa ndani ya Obasco One Kenya, tunazidi kuangalia the dark side of Migori Entertainment, tunaangalia, tunachambua chambua. The main reason why tunachambua hii sio kwamba tunataka kudig mtu, sio kwamba tunataka turushe shades kwa mtu ama na nini. We want to help. We want to get the solution. We want to know where the problem is na tuwache tu hapo. We give you direction and what's supposed to be done. Kijana ameuliza hapa. Wewe Webster ameuliza maswali.
Ah, kijana ameuliza mimi na Madini. Nimefanya kazi na watu wengi by the way, hata Madini kidogo ni msahau.
Yeah. Kijana yetu pia.
Mimi na Madini tuliachana kwa njia mzuri.
Oh yeah.
Madini kidogo ameacha Madini Classic, nikiongea Madini mtu atadhani gold.
Eh.
Madini Classic ameacha sanaa, siku hizi ako based Mombasa.
Oh, alienda Mombasa.
Jamaa anafanya biashara zake, lakini ukiangalia YouTube yake ni kama anapiga pia podcast. Ametoka sanaa anapiga, si eti ameacha vile, but ni kama kukua break. Juu pia ni kidogo anaona kupiga biashara na mziki kidogo itampatia pressure mingi sana.
Zinagongana.
So yeye ameweka mziki kando kidogo, anaendelea na biashara. Madini ni rafiki yangu, hatukuachana kwa njia mbaya, tuko vizuri, ni ile tu jamaa amefocus kwa biashara yake.
Okay. Webi.
Webi, I hope nimekujibu Webi.
Oh, vizuri tena sana Webi. Alafu amesema kwamba wewe umesomea video. Mbona usipige usishoot video?
Video, one thing, video sio tu kamera eti wewe sasa wewe ni video director upatane na kamera una shoot. Kuna zile kiwango ama standard ya kamera. Kama siku hizi we need 4 or kama ni kidogo ni 4K resolution ama 6K resolution. Sasa hizi watu pia wanatoa kamera kuna hadi 8K resolution.
8K imefika.
Imeshafika tayari.
Kina Red Komodo.
Sasa mimi hapa nitapata video, nitapata kamera ambayo inatoa 1080.
Exactly.
1080 ukipeleka pale kwa media wanaangalia kidogo, anasema quality iko chini.
Ah, quality si yetu.
Sasa mimi si mchoyo, ndio sababu nilienda nikatafuta mtu mwingine ambaye anaweza fanya ile the best quality yenye nilikuwa nataka.
Exactly. Collaboration.
Alafu another thing yenye singeweza kufanyia video, mimi ni manager wa huyo msanii, ningekatama mingi, nataka nikuwe videographer wake, manager.
Exactly. Director, nataka kuwa set manager.
Kuna moja kidogo ingenilemea. Sasa mimi nilifocus kumanage na nikapatia producer time yake na nikapatia video director kazi yake.
Kazi yake.
Sasa kila mtu alikuwa anacheza sekta yake, lakini mimi nilibaki hapo katikati kama kukuwa manager.
Eh.
No.
Sasa Webi sasa amepata majibu yake jinsi alivyokuwa anataka. Nakwambia show pia inazidi kupamba, show inazidi kupamba, nakwambia we are still growing and niliwaambia kwamba we need to grow together. Wewe kama uko na biashara yako unapiga pale, wewe ni mtu ambao uko na biashara fulani, unataka at least uonekane katika TV yetu pale, usiogope, kuna namba ya simu pale ya Obasco One Media.
Exactly.
Nenda pale katika namba, tuma message, unataka kwamba vitu zako zinaenda. Nakwambia pia sasa tumeketi keti tu hapa jameni. Ingekuwa sasa tunakunywa juice pale ya kampuni fulani, mtu fulani ametuletea pale juice, ama tuko na keki, ama maji yake Ama soda.
Ama maji yake, au soda.
Yeah, you are free to bring those things on board mazee, ndani ya hii media yetu, manake itafika wakati itakuwa ngumu, itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu.
Kubisha tu ufunguliwe.
Yeah, but right now the door is open, and remember we are also looking for presenters. Show ni mingi, show ni mingi ambazo zinafanyika huku huku. Unaweza leta kama wewe ni presenter, it's your time you apply kazi, tuweze kufanya kazi pamoja hapa ndani ya Obasco One Media. Hii nayo show ya leo inaitwa Tiktalk Show. Hii ndio imeweza kufungua na hope kwamba hii show itaweza kufungua baraka na tukue na show mingi mingi na mingi zaidi.
Kabisa.
Tunataka hata tukue na set ya DJ anafanya mambo yake pale.
Na vile vile nimeona pia wewe kama mtu ambao yupo pale nyumbani una talanta.
Ah, kabisa.
Nimeona pa talanta ya kuwa mtangazaji. Yaani hapo Obasco One wahitaji hizo madigri zako. Bora una talanta, yani unajiamini, ukiwa mbele ya kamera, unaweza ukaongea, unaweza ukahoji mtu vizuri.
Unajiamini, confidence.
Wewe ni DJ uko pale manze, bisha hapa tu Watakupea opportunity.
Bisha.
Usilale hapo nyumbani eti wewe umekaa hapa, wewe ni uko na talent lakini talent yako ni kusema tu lakini niko kwa nyumba, kuja.
Oh, ati sina connection. Leo niko Wewe pia kuja.
Kuja, hiyo talanta leta hapa Basco One. Kuja sasa.
Wewe pia kuja.
Usingoje wewe kuja.
Wewe pia kuja tupige kazi, au sio? Ah, nilikwambia leo tuko watangazaji wawili hapa ndani. Pata chimbika, South Fire. Yes, na tunazidi kuchambua chambua the dark side of Migori Entertainment.
So mimi tukiendelea, another thing, kuna wasanii ambayo saizi ni wa Migori. Naweza wataja na naona wanafanya vizuri.
Kabisa.
Mtu kama Vicky B Matata.
Vicky B, yes.
Wakati ambaye alikuwa hapa Migori hakuwa anasikika. Lakini sasa hivi yupo Nairobi. Ulimwona hata kwa hii likizo amerudi nyumbani?
Hajakuja.
Hakuwepo.
Tumekuwa na show mingi kibao.
Atamani show mingi, kuna clubs zimefunguliwa noma, Kokoriko wapi ni noma, lakini hajatamani hata, anajua mimi ndio niko pale, lakini hajatamani hata kunitumia message, na kuna namba yangu, anaona status zangu, hajatamani hata kunitumia message kuniambia kaka, vipi, nipe show. Do you know why? Aligundua Migori ni kama kuna giza fulani ambayo imeenda ikachukua hiyo giza, imefunika wasanii wa Migori.
Imemeza watu,
Kwa sababu ukiwa hapa, ndugu yangu, if you want to be successful in life, toka pale ambao ulizaliwa ukalelewa, change location. Unaona pale Nairobi utasimama hivi kwa balcony, Willy Paul amepita hivi na Range Rover. Ukiangalia kidogo kidogo, Khaligraph amepita.
Zuba zuba kidogo.
Kidogo kidogo Ringtone mwenye tunasema haimbangi anaongea amepita hivi na Mercedes.
Na gari.
Unaanza kujiuliza, si mimi ni msanii? Kwani mimi nafanya nini tofauti na hawa?
Nini
Si mimi pia naweza nunua Range yako? Akili yako itafunguka.
Inaanza.
Alafu pale Nairobi huwezi ukapata kwa sasa hata nyumba ya mabati huwezi pata 3,000. Ni 5,000 kuendelea juu. Sasa utapiga kazi na roho yako yote juu unajua mwisho wa mwezi ile nyumba si ya mamako au ya babako ama ya dada yako.
Nyumba, lazima ule.
Lazima uilipe, lazima uvae, Sasa akili itafunguka.
Lazima ule.
Na hapo ndio utaanza kugrow. And the reason why Vicky B pia anafanya vizuri kwa sasa ama Kaka Talanta, walienda wakaweka kiburi chini na wakakubali kukuwa na management. Kuna yule mtu ambaye anachukua tu bookings. Anasema yeye tu ataambiwa, "Ndugu Talanta, nishatumiwa deposit yako hapa. Kesho tuko na show pale fulani." Hana shida, pesa ishaingia. Na pesa hata ingii kwa namba yake, ni namba hata kama ni bank account umefungua joint, yeye ataona notification. Na hawezi enda kwa hiyo bank kutoa peke yake.
Tumeingiza.
Ataona, ah, imeingia 100. Hii show ilikuwa ni pesa ngapi? 200. Tutafika ulipe hiyo balance. Sawa. Lakini hapa Migori, mi nakuangalia na kuonaona nasema bana, kuja uchukue 5,000. Utasema, "Ai bana, 5,000 ni kidogo." Kuna yule mwenye atakuja nyuma, jinsi tu Jomba alikuwa anasema. Mwingine atakuja aseme ni aje bana, nipatie mzinga nipige hii show. Unasikia? We nipe mzinga nichape Hiyo ni njaa.
Hiyo ni njaa ama sasa?
Njaa ya pombe imemfikisha hapo. Sasa for our Migori artist, bana, hauwezi ukakuwa celebrity without manager.
Lazima tukue na manager.
Sikudanganyi.
Lazima tukue na manager.
Lazima mkuwe na manager.
Tunyooshe industry.
Nataka nikuonyeshe kitu hapa, lakini sitaki tuseme ni msanii mgani. Nataka nikuonyeshe jinsi nilivyomleta. Unaona manager wake vile alinipanga. Unaona hii ni playlist ya msanii. Unaona vile anaingia na kila kitu.
Exactly.
Haya, unaona hapa kuna chakula.
Msanii zile vitu ambazo atakula, kila kitu, maji, aina ya kinywaji. Msanii anakuja anaketi, manager wake ashafanya kila kitu. Sasa wewe msanii mmoja
Hata you don't need to talk to people, unapunguza value yako.
Wewe msanii mmoja wa Migori umeketi, unataka ujipeleke kwa kaunta peke yako, unadhani huu waiter ambaye anakuserve atakuibia. Unaenda kuconfirm bei kwa kaunta. Hapo ushajishusha. Brand yako ishashuka. Pale pombe inauzwa 250, unaenda kusema kwa kaunta niko na 200. Ushashusha brand. Tayari ushaishusha. Sasa nyinyi wasanii ambao wa Migori ambao mnaona mtu kama Dejomba yupo na talent. Mtu kama Johnny Man alikuwa na talent. Kidogo amepiga break kwa sanaa. Mtu kama Charlie Toes alikuwa na talent. We have so many artists ambao wa Migori. Alafu mwache tu eti mimi Trevor nimefungua studio nawaita mnakuja.
Kujeni mrekodi.
Bro, acheni kupenda vitu za bure. Brand yourself well. Mimi kama Trevor niogope hata kutoa simu yangu nikupigie, nasema hey, yule atanipigia bei.
Jipange.
Ataniomba hata kama ni 100,000. Nitajipanga. Alafu another thing, mjifunze, mtu akikuita show, mjifunze kutumia kitu ambayo inaitwa contract. Usiende show kiujinga ujinga eti meet, niaje bro, kuja na 10,000, nishakutumia 5,000. Hiyo 5,000 ya juu sitakupa, hatuna contract. Ni wapi tulisema kuongeza 5,000 juu?
Tumeandikishana.
Iko wapi any agreement? Sasa hiyo ndio kitu ingine inaturudisha nyuma. It's high time kama wasanii wa Migori tukue na management.
Wacha mtu akuone unamsumbua, lakini
Bro, mimi nikifanya kazi na mtu, so few people that I've worked with, kama unaona mtu kama Cartoon right now, hata kwa inbox yangu nilikuonyesha WhatsApp, anataka turudi kazi, lakini mimi akili yangu ilishatoka Nairobi, nimeamua niinue vipaji. East or West, home is the best.
Umerudi nyumbani.
Nimeamua nirudi nyumbani.
Good news.
Yeah, so nimeamua nyumbani nijaribu kuinua. So the problem ni ile unakuwa na manager anakufanyia moja mbili tatu, unaona we ni star, lakini hujui huyu manager anapitia nini Ndio akufikishe pale.
ndio akufikishe pale. I'm telling you,
Mimi through Cartoon naweza jivunia kuna msanii ambaye anatoka Tanzania, ni mnoma, ni producer, anaitwa Robbie Vibes.
Robbie Vibes.
Ni mnoma kabisa, I think Obasco alikuja Kenya 2024. Na Robbie Vibes alinipigia simu akasema, nakuona pale TikTok na Cartoon nini, yeye ndiye amenipa namba yako. Na naomba kujua bei yako ni ngapi. Nataka kukuja kwa media tour za Kenya na nifanye collab mbili tatu na wasanii wa Kenya. Una connection ya msanii mgani na mgani na mgani? Nikamwekea kwa list.
Tupige kazi.
Akaniambia kuna connection ya media tour gani na gani na gani, nikamwandikia. Akaniuliza kwa hizi zote unahitaji hela ngapi? Nikamwambia. Akaniuliza inatumwa kwa bank au M-Pesa? Hiyo ndio ilikuwa swali yake, nikamwambia tuma tu kwa M-Pesa. Jamaa hajatoka Tanzania na tayari alishanilipa. Pesa imeingia.
Sasa uanze kushughulika.
Jamaa akaniambia nakuja wiki ijayo. Tulipiga kazi, jamaa akasema ndugu yangu, nimechoka na interviews. Acha nipumzike. Jamaa alipenda Kenya, zile collab moja mbili tatu ambazo nilimuunganisha nayo. Yule jamaa as we speak right now, mimi ndo manager wake wa Kenya. Anytime akitaka kuja Mimi ndiye ameniweka.
Akikuja Kenya.
Naenda namchukua from airport, najua atalala wapi, atakuwa na like mimi ndio napanga jinsi anavyotembea.
Hizo atapiga show pale.
Namwambia kesho tuko na hapa ama kesho tunapumzika tu ndani. Hivyo sasa hiyo ndio kitu ambayo inafaa wasanii wa Migori wajifunze. Wewe tafuta manager na usiende tu eti mimi nikuje niseme naweza kuwa manager unichukue. Bro, sijawahi kama kwangu ninanishinda kumanage, wewe nitakumanage vipi kama sina hiyo akili? Mkuwe na manager.
Vigumu sana.
Ukishakuwa na manager, acha manager kupangie vitu zako. Acha manager kutafutie show, acha manager apush ngoma yako, yeye ndiye akutafutie collabo ya other artists. And another thing, ukiwa na manager ni rahisi wasanii wengine wakuone serious. Juu kuna msanii atakuita niaje bro, nakutaka collabo. Ah, ongea na manager wangu. Kidogo atasema, hapa nitaitishwa hela.
Maanake yule si yeye anakujua, lakini manager yake ni mtu mwingine.
Manager wake mtu mwingine. Hata kama anajua manager wake, but hapo tayari Ni transaction.
ni biashara.
Lakini wewe umeita bro, aje tuko na collab ya Migori All Stars. Mbio.
Tumeingia hapa.
Hakuna kitu umegain. Video imeshutiwa Migori, audio Migori, haijaenda kwa TV yoyote. Imechezwa tu kwa hizi maredio za Migori, unatembea ukifura kwa barabara eti wewe ni celeb.
Unanijua?
Celeb wa wapi? Eti mimi si unajua mimi ndio nimeimba, celeb wa wapi? Haujulikani hata Awendo. Unasema wewe ni celeb. So mtafute management. Na nyinyi maproducer.
Nyinyi mapromoters wa Migori ambao mna tabia ya kuona msichana kuna kipaji na mnataka mumtumie vibaya, tuache hiyo tabia.
Promoters.
Hiyo ndio imefanya Migori sahii hakuna msichana yote anatamani kukuwa msanii. Juu wale ambao wameshapita wanasema, "Hey, nimepitia." Haipumziki. Inapigwa kila wakati.
Jameni, hata Champions League haichezwi hivyo.
Hata Champions League haichezwi hivyo.
Inakujanga sasa unaona.
Yule kuna kipaji anafikiria mimi pia nitapigwa hivyo. Hapana, sitaki.
Wacha ikae.
Tuwe watu wazuri, tuingie kwenye biashara, chukua msichana na roho yako, mchukue kama yako ama mtoto wako, mkuze ndugu yangu, Baraka zinatoka hapo, pesa itaanza kuingia.
Baraka zinatoka hapo.
Awezi kufikiria mtu mwingine ammanage. Wewe ndiye atasema umemtoa from scratch. Hata siku moja akipata manager mwingine atakuwa na kukumbuka, Lazima akukumbuke.
Lazima.
Lakini ukishamwekea tu wewe ni Champions League unataka kupiga, wewe unaona heshima itakuwa?
Carabao.
Carabao, FA, unaona heshima itakuwa?
Noma sana. Noma. Lakini this kuna vitu tunasema hapa ndani, chukulieni serious, ndio tunataka to grow Migori kwe ni county ambayo inatoa talanta, inatoa wasanii wazito.
Nyingi. Alafu another thing ambayo mimi ningeomba, mimi kwa wasanii wa Migori, saa hizi mimi ndio entertainment manager wa Kokoriko.
Yes, exactly.
Kuna Obasco One, Obasco One Media, Ama Obasco One Kenya.
Media.
Tunaweza panga hivi. Kuna hii daraja ambayo imegawa Suna Suna West. Hapa Suna West tuko na wasanii.
Suna East pia wapo.
Suna East tuko na wasanii. Fanya unaona why hawataki kuweka hiyo mambo na music competition, wanaweka tournament.
Football.
Wanasahau na music. Sasa sisi kama mimi naweza ongea na boss wangu tuwapatie wale platform Na tutengeneze kitu kama music competition, wasanii wa Suna East wa collabo na Suna West.
Platform moja hatari sana.
Mimi kivyangu naweza jipiga piga niongee na other sponsor, Tutafute hata video moja safi na tuwasukume na tuwatafutie shows.
Angalia hapa na pale. Kitu kama hiyo.
Muache kiburi na tufanye kazi.
Tukue pamoja.
Na muache kiburi, tupange structure ya Migori Entertainment.
Au sio?
Naam.
Itakuwa tena tamu kama sana. Wacha niangalie comments hapo wanasemaje. Haya, naona kijana wangu amekuja, Imran anacheka hapa kweli. Imran the cartoon. Imran the cartoon anasemaje hapa? Kwanza ako kitanda anacheka. Haya, wacha nianze kwanza na Atula ya Katonga. Atula, Atula tunakutana kesho. Atula tunakutana kesho. Mimi na wewe tuko na appointment. Anasema Atula, Atula anasema Migori tena kumekuja tena. Atula, nina plan ya kufanya jogging. Nyinyi kama wasanii mnaweza kutusaidia kupata watu kama hawa. Sijui anasema jogging inamaanisha nini? Ehe. Haya, pia kuna anasemaje tena hapa ni wasanii MC Dope Kid, MC Dope Kid, MC Dope Kid, manager Trevor anaweza kusema kuhusu talent yake. Wewe ni manager wa Dope Kid?
Wewe Dope Kid gani?
Unamjua? Unajua Dope Kid? Nikikoa kwangu kaa.
Usiponizalia, rudi kwenu.
Hata kama mimi nafanya umala. Huyo wewe wa huyu si manager wake bana. So wewe ndio manage bana.
Ah, baba, hapana, hapana, hapana.
Kati yenu nyinyi wawili nani anamuoji mwenzake? Hebu tumieni utaratibu mzuri, sisi tuwaelewa lengo ni lipi. Ah, wewe baba, tulikwambia leo tuko watangazaji wawili ndani ya show, inakuwa hatari tena sana. Haya, kuna Walter Adede. Walter Adede anasema Elegance Furniture Migori pia ni biz ndogo within town, we need promos mzee. Sasa nilikwambia kama uko na anataka kufanya promotion ya Elegance, Elegance ni furniture.
Yes, namjua huyo
Sasa Elegance, kama mnataka kufanya hiyo ninio, ongea na nini yetu pale, tukuleteni logo, fanyeni kila kitu, tutaongea, tutaelewana, tutaongea, tutakosana.
Naam.
Show itaweka kila kitu. Hata mtuletee kiti. Mtuletee kiti tukae hapa.
Waanze na kubrand studio.
Wa brand studio, lete viti tuweke hapa, tutakuwa kuna shout out moja hatari tena sana. Haya. Imran tena, mine is to echo what mwalimu has said. Mwalimu. Imran. Anacheka hapo. Haya, Obasco amenini, Obasco amereply, very nice. Haya, Imran tena. Hiyo ya music competition niweke kama kwa program ya management. I can look for sponsors tuone venye inaweza kuwa musically. Unaona?
Yeah, something.
People, Imran, thank you very much. Haya. Ah, very nice. Walter, hao watu wa nini Elegance wanasema leteni kiti. Tuleteni kiti, tutakataa kusema. So umeona hii mambo ya music competition imechukuliwa vizuri sana.
Kabisa, tuachane tu na football. Bro, kuna Kuna so many things we can do. Juu wanalia, wanabaniwa, hawapati shows. Na mimi kama we ni msanii wa Migori leo umesikiza interview kuanzia mwanzo. Stop being too much available.
Exactly.
Kaa pale kwa nyumba kama una kazi. Ukiwa na kazi, focus na kazi yako.
Yeah.
Jioni rudi kwa nyumba. Watu wataanza kukumiss. Siku hizi hatuoni yule Trevor.
Trevor kwa wapi?
Trevor kwa wapi? Na niko na nyinyi hapa hapa tu Migori, ni ile najua jinsi najibeba. Lakini ukiwa tu bana ni aje, kuna mademu wengine wako huku size za namba.
Unaweza tokea.
Si nduthi bro, napiga futsubishi. Nafika mguu imeparara, hata picha ikinipiga unajiuliza huyu ni celeb ama nani? Kwanza wenye wako para ndo wanaanza kusema unajua huyu ni msanii.
Ah, wacha.
Unajua huyu ni msanii wa Migori.
Ah, wewe wacha.
Unaangaliwa kuanzia juu hadi chini unasema huyu ni msanii. Huyu Rada.
Rada.
So kesho huyu ni mwanabiashara, ako na hoteli ama club yake. Alafu kesho mtu amwambie unakumbuka yule kijana tulimwona pale namba, yule aliparara. Ndiye anataka shasema huyu achana tu na already ushaharibu brand yako.
Ah, ule kuwa serious. Anakuambia haya kuwa serious.
Kuwa serious. Ushaharibu brand, umeua.
Umeua.
So mjicompose, mjibebe vizuri, kila kitu.
Yes.
Mimi nimewambia Obasco One is ready to collaborate.
Ready.
Lounge is ready to collaborate. Tutatafuta other people.
Tutatafuta watu ni wengi sana.
Hata tunaweza amua tutengeneze Migori Festival.
Yeah.
Yeah, only artists and DJs, only entertainers from Migori.
Wetu, wetu.
Na tutengeneze show, tutafute sponsors, tutafute partners na show ikuwe kubwa.
Na umeona watu wamechukua vizuri sana.
Yeah. Rather than kuchukua wasanii nje, tuchukua wetu hapo wa Migori na tujenge kitu moja yenye kila mtu atasema au watu kweli wali mean kitu ambacho walikuwa wanasema.
Naona. Unaona? Hiyo itakuwa vizuri sana. Maana unaona mpaka Atula anasema fanyeni competition kwenye Valentine Day, itakuwa uwezo wa kila mmoja ndani ya show, ndo tujue tunaanzia wapi kusaidiana. So we can also plan this on the Valentine Day, which we have to be there.
Okay.
Trevor, tunakualika hata kama utakuwa na mtu kuja.
Na mimi nitakuja. Mimi nitakuja.
Utakuja. Alafu pia kuna mwingine anasema mnihoji virtually sasa juu dala abiro to ma. Nataka tufanyie virtually. Kwani wewe ni Larry Madowo? Jamani, Atula tutaangalia hii mambo Valentine, tutahakikisha kwamba hii mambo ya music competition tunaichukulia serious. The way the response is na high hapa, inabidi tutaiangalia kwa undani.
Kabisa.
Jamani, na Atula mwanangu Atula, nimekwambia kesho tunakuja pale, maana huyu jamaa pale ako pale penye yupo sasa hivi pale sehemu mwanangu. Mara ya mwisho umefanya massage ni lini?
Ah, nimekawia.
Kuna sehemu pale iko na sauna.
Okay.
Warembo pale.
Ah.
Unaipata pata?
Naipata kidogo, niliona pale director Obasco.
Unaipata pata? Ah, kabisa.
Kuna mwanadada mwingine mfupi hivi mweupe.
Wako wengi.
Dada niliona hapo amepiga hivi wanaita kanga ama shuka.
Kanga shuka.
Ndugu yangu, yani nilikuwepo pale kwa nyumba na watch pale nini advert kwenye Obasco One.
Do.
Naona mwanadada amegeuka hivi. Ah!
Jameni.
Nikasema mama yangu.
Unasema nyuma ina support mbele.
Aya baba.
Sasa nakwambia pale ni sehemu ambapo ukienda pale unaminywa minywa kidogo, unaguswa guswa, unasikia vizuri, unajifeel kama unaingia Sayuni. Unatoka pale unapata mvuke wa sauna. Ukitoka pale unapata sasa wewe pia saa hauna stress. Maanake umetoka ndani ya sauna, umeguswa guswa pale, mvuke unakupiga pale mlango. Hakuna sehemu nyingine tena ambayo unafanya mambo kama haya kama sio Dallas. Kama unajua bendera tatu.
Sawa. Unajua?
Piga pale lapo yako vizuri, ingia pale bendera tatu. Na kama unataka kujua nani akakuonyesha, kuna comment section mtu anajulikana kama Atula, huyo ambaye anaongeongea hapa sana. Atula tunakuja pale, tunaita watu, na kama wewe ni shabiki wetu unatizama pia, tunakwambia tukutane, tukutane pale sauna, utoke kama saa hauna stress, au sio? Kama unataka kujua na mengi kuhusu mimi anasema sema ni kama naongeza chumvi, hakuna chumvi naongeza pale kwa sauna. Wewe tizama pale, tizama video, tizama mkanda, unaongelea nini wewe? Tulia uone.
If you use the sauna for 20 minutes a day for 2 weeks, this is what happens to your body. In just 14 days, your body transforms in 5 surprising ways. Day 1. Immediate relaxation. Just one session dilates your blood vessels, boosting circulation and melting away tension. Day 3. Something amazing happens. Your body adapts, stress plummets, and endorphins skyrocket. Feeling calmer yet? Week 1. But here's what most people miss. Your heart health improves dramatically, lowering blood pressure like exercise does. Day 10.
Your body flushes out toxins, heavy metals, supporting your liver and kidneys like never before. Week 2, heat shock proteins kick in, repairing cells and boosting longevity. A sauna isn't just relaxing, it's transformative. If you watch so far, comment sauna and try this.
Yes, my good people, hiyo ndio kitu nilikuwa nakwambia. Umetazama mwenyewe umeona mambo mazuri mazuri pale, hapo ndio unafaa ufike uweze kuburudika. So, talking about this competition ambayo tunataka tuangalie vile tunaweza ipiga.
Ya Suna East na Suna West.
Yes, we need to create something ambapo uliniambia unaona ule ambao ulifanya na Kelechi.
Inaitwa Showbiz. Na Kelechi inaitwa Showbiz.
So much ya wengine wakaichukua na
Showbiz. So tuache ile vita ya kishenzi, tupigane vita ya sanaa.
Exactly. Sanaa tujenge county.
Tutengeneze beef ya West na Suna East.
Suna East.
Si beef ya kupigana, ile ni beef ya kukuza talanta ya Migori.
Talanta. Exactly.
Yeah. So tupange hiyo competition ya Suna East na Suna West. Si wanaume pekee. Wewe ni demu ambao uko na talent na uko pale nyumbani unaona umefungiwa mlango.
Uko na talent.
Tutatengeneza poster, tutaambia tarehe na pale ambayo itafanyika na mkuje kwa wingi wale ambao watawin. Hii ni kitu ambayo mimi nitasema tu wazi. Top 5.
Yes.
Top 5. Obasco 1 kuna hadi recording studio.
Ipo, ipo, ipo.
Mimi naweza ongea na Obasco 1 tuone jinsi tunaweza wafanyia audio.
Tuna Audio.
Alafu mimi niongee na yule boss wangu pale Sao Kelo na ile kidogo ambayo nishajipiga piga mfukoni, tuone vile tunaweza sponsor hizo video.
Jamani. Hizo video ngoma itoke kali.
Mimi na connection ya hizo media tour za nje.
Tusukume watu wa nyumbani.
Nizifikishe huko, tusukume watu wa nyumbani, mfike pale mbele, mrudi mchukue tena wengine wadogo, mwashike mkono. Kwa sababu nikisema wasanii wa Migori wanafanya vizuri nje. Akothee ni wa Migori, anafanya vizuri nje.
Exactly.
Madini Classic ni wa Migori, anafanya vizuri nje. Vicky B, Kaka Talanta, Lanka Talanta saizi haimbi lakini anafanya vizuri wapi?
Huko nje.
Mbona ile kitu hakuifanya akiwa Migori ilimshinda, lakini time ambayo alitoka Migori kwenda Nairobi, akili imefunguka, anafanya vizuri. Sasa wasanii wa Migori still, si lazima uende Nairobi ndio ufanye vizuri.
Sana.
Unaweza fanya vizuri hata ukiwa hapa nyumbani, ila tu kuwa na manager na tupange vitu vizuri na ma content creators.
Papa hapa nyumbani.
Tuko na content creators wazuri kama Jamdoz. Angekuwa na manager.
Rafiki yangu mzuri sana.
Angekuwa na manager. Kuna so many, let me ask you something. Mjaka Mfine. Si anatoka Migori.
Yeah, mtu wa nyumbani. Mtu wa nyumbani.
Anafanya vizuri au hafanyi vizuri?
Anafanya vizuri sana.
Watu wengi wanafanya vizuri ni watu wa Migori.
Hata comedians tunao.
Hata comedians tunao.
Owago.
Owago Nyiro ni wa wapi?
Akuku.
Sasa kwa Marekani. Akuku. Tuko na MC like akina Kwaski yupo hapa Migori anafanya vizuri. Sasa wewe usidhani ukitoka nje ndio utafanya vizuri. Wache tukutengeneze hapa tukiwa hapa nyumbani Na sisi tukusukume uende pale nje.
Polish. Tukusukume uende utuwakilishe.
So, ukiwa ni content creator, Obasco One wako na ideas. Na saizi nafasi sasa tufanye tushikane ili tuweke industry ya Migori paa juu. Tuache ubinafsi.
Tuache kuchimbana.
Mimi kama Trevor siwezi fanya na huyu kama huyu, hapana. Hiyo huwezi uka grow kwa industry. Fanya, mimi nipo tayari kufanya kazi na kila mtu. I want best For everyone, na kila mtu ambako entertainment industry ya Migori apate yake.
for everyone. Kumbuka keki ni kubwa. Ulisema hiyo kitu.
Nilisema Cake.
hatuwezi maliza.
Na hii keki haiwezi isha.
Haiwezi isha.
Mimi mwenyewe hata nikule for 10 years haiwezi isha. Sasa hii inabeba kila mtu wa Migori. Imran ni content creator na bado ni mtumishi wa serikali. Nairobi anafanya vizuri. Umesikia hapa amesema tukiweza kuweka hiyo competition, anaweza ongea na some sponsors. Unaona kitu kama hiyo? So tushikane mikono, hata wewe ukiwa pale content creator, hatujakuacha nje. Hii ime entail all entertainer. Uwe ni content creator, ache mchezo na atakuwa vizuri. Ache tu kufikiria eti, oh, nikiitwa kupiga hii advert. Okay, the only media house, and I want to congratulate Obasco One Kenya. Kuna huyu jamaa ambaye alikuwa anashika mti pale kando ya Migori Primary.
Yeah, Juma.
ilikuwa ni Juma. Let me ask you. Jamdoz is a content creator. We have so many content. I don't want to mention that. Jamdoz is my friend. Yeah, hizi nipiga. Kuna wenye nikimention Watakati hiyo part waseme nawapiga juu niko Obasco One.
wataanza kusema, oh, fitina.
Sipigi mtu. Lakini mbona they have equipments? Wako na cameras. Lakini ingekuwa ni rais ama nani angekuwepo Migori, wangezitoa zote kuzipeleka. Lakini mbona hawakusupport yule? Hiyo ndio kitu ambayo nasema tuko na ubinafsi na tuko na wivu na chuki. Tuweke wivu kando, tuweke chuki kando na tupige kazi. Watu ambao walijitolea na mtu ambaye alianza from day one. Niliona siku ya mwisho kidogo jamaa Anajiita Ezron kutoka kule Kuria.
Ezron nimemwona.
Yeye pia alikuja akajiunga, which pia namcongratulate, alifanya kazi mzuri. Lakini to Obasco One manze, I give you all credits.
Alikuwa hapo kila siku.
Alikuwa hapo na alikuwa anatupia. Mimi ni mtu mwenye kidogo nilikuwa kwa nyumba, kidogo niko kazini, lakini najua tu data yangu ikiwa on, nimeenda tu hivi kwa Obasco One, najua Juma amefanya hii, Juma amefanya hii, amepelekwa hospitalini, amefanyiwa hii.
Wacha niangalie wamefikia wapi.
Sasa tujishike mkono, tufanye kazi, tuache ubinafsi. Cake ni kubwa, tuikule wote.
The cake is big.
The cake is too big for inaweza tubeba wote. Tufanye kazi pamoja, tujiendeleze kimoja. Bro, if we can join our hands together. Today is on 23rd of January 2026.
Of January, ndo mwaka umeanza.
Ndo mwaka umeanza. I can tell you this for free.
Mbichi kabisa.
By the end of 2026, tutakuwa na like 5 or 6 artists ama content creators ambao jina nyota yao inang'aa na wako hapa Migori. Na wewe kama content creator, kubali ukuwe na manager mwenye atakwambia do this content, leo tunafanya hii, tunafanya hivi, tunafanya hivi.
Exactly. Leo tunafanya hivi, fanya hivi.
Usikuwe na kiburi ati nini, acha upangwe.
Acha upangwingwi.
Kila kitu itafanya vizuri. And also to the artist, mfanye the same same thing.
Itafanya vizuri. Yes.
And by the end of December 2026, wewe mwenyewe utaniambia, bro, ulikuwa pale on 23rd January na ulisema mnaweza shikana na Obasco na Kokoriko na wapi na wewe kibinafsi, lakini tumeona wasanii watano wa Migori wamefanya vizuri.
Turudi tuangalie.
Hiyo itakuwa tumepenya ama tujapenya?
Tumefanya tena vizuri sana.
Sasa hiyo ndio ombi langu. Nataka by the end of 2026 tukuwe na story. Tunaweza tengeneza festival yetu kama the Luo Festival. Tunaweza enda hadi Homa Bay na Migori Festival na tuifanye Homa Bay.
Migori pia tuifanye Homa Bay.
Tuende Kisii tuifanye, tuende Kuria huku tuifanye na tuifanye na Migori.
Exactly.
Na tutapata pesa.
Ninakuwa
Wakati ambao tumeifanya pesa imetoka, tunaangalia yule anafanya vizuri amekosa video, acha tumshutie video. Tunaangalia Obasco One, Obasco One pale inafaa tuongeze equipment, tunakuja tunaweka.
raundi tuna support nini? Tunaongeza.
Nani yule nani anataka kufanya content, tunasema si pale kwa Obasco One kuna cameras. Ni kuchukua chukua moja, enda ushoot ile content.
Chukua kamera tuende tushoot hii kazi.
Bro, utaona kazi ikifanyika vizuri na Migori itakuwa inaongelelewa kila pahali.
Exactly.
Yeah.
That is the future of Migori that we want to see. That is the future of Migori we are dreaming to see. Na hapa hapa ndani ya Obasco One Kenya, we are there. We are ready to make sure that these things zenye tuna plan hapa ndani na kiongozi wetu leo umeongea kama pastor. Nakwambia leo umehubiri. Leo umehubiri.
Saa zingine inabidi.
If somebody can hear this, if this artist could hear this and wakubali to unite and we do all these things venye tunaipanga, I'm telling you, hata sio hata December, hata mwezi wa 8 hapa tutakuwa tumesha achieve moja mbili tatu.
Itakuwa mbali sana. Naam.
Na wacha tuanze kwanza na hii ya Valentine's tuone inaenda vipi, alafu tupange hiyo ya competition ya East na West.
Naam. Naam.
Nataka tukue pale kama media team Obasco One Kenya, tutakuwa pale ndani, tuko tayari kuprovide red carpet, ma interviews za wasanii pale nje. Kama ni Kokoriko hapo tunaweka pale nini na nini, tunakusanyisha vijana wanaingia ndani, tunakuwa tunafanya event yetu sisi wenyewe.
Kabisa. Naam.
Hatuwezi peleka nje kama nyumbani haijakubalika.
Unajua, ukiona nyumbani inawaka moto, usikimbie.
Usikimbie.
Ukiona boma yako kumewaka moto, usikimbie kwenda kwa jirani.
Yes.
Zima ile moto, ubaki pale na uone ni kisa cha moto ilikuwa ni gani.
Zima moto.
Naam.
Suluhisha.
Suluhisha.
Ni kabla tujafunga funga kazi, maana yake ndio tunaelekea kumalizia malizia.
Naam.
Wale ambao wanaingia saa hii mnango, sijali. Hiyo session yote inakuwa recorded, you will still see it. So let me read a few comments tukimalizia malizia tukifunga funga. Maana yake vijana wetu naona wameongea hapa. Mimi nitawasupport sana, nitawapa maji na chakula, wasanii mjitokeze. Rosel waambie kuna movie. Okay, Rosel utaniletea shida. Haya. Rosel, you can coordinate na mimi, we see if you guys are serious, we see how to do it na make an agreement. Hiyo ni Imran bado. Waambie kuna movie inatoka soon pia. Haya, wasa kuna movie inatoka very soon ya Imran pale inaitwa Race. Tutaingojea vizuri sana. Haya. Atula, mimi nitasupport sana, nitawapatia maji, chakula. Hiyo ni siku ya sauna. Amekuinvite Trevor Saturday kuja tukutane sauna, alafu jioni sote tunaenda ku support Kokoriko, which is a good idea Atula, we'll see into it.
Okay. Naam.
Hata mimi nafanya vizuri ila mmenitenga Jomigori. Tusaidiane bila kujali kabila wala tabia. Tutafika, huu mwaka ni wetu. Thank you very much. Haya, mtu ataongelea shida ya Migori. Shida ya Migori ni watu hawataki kuaccept positive challenge. For example, ukianza kukua Unapea Rosel challenge, Rosel anaboeka, alafu mnakuwa maadui badala ya achukue challenge as means of growing.
Exactly. Exactly.
Naomba sana hiyo mambo Webster tena, naomba sana hiyo mambo ya competition isilengwe, isiingiliwe na shetani, iishe hapa kwa live. Haiwezi isha hapa kwa live.
Haiwezi isha hapa kwa live.
Shindwe riswa, riswa. Relax and start warming up. Okay, we say. Haya, Imran tena Waluya tupewe namba tunataka kutuma. Wewe tuma salamu bwana. Ah, MC Shaggy ameingia.
Ah, Shaggy ameingia.
MC Shaggy ameingia lakini tunamalizia jamani. MC Shaggy, thank you very much. You can share, but don't worry, you have not missed anything. You can still watch the whole episode inakuwa recorded na you can still comment. Haya, anasema salimia kaka Trevor. Anapokea salamu.
Nimesalimika Shaggy, nimesalimika.
Au sio?
Tupatane kule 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 kwetu after 1 hour pale tupatane.
Anajua? Yeah, very much.
Anajua kona yetu.
Anajua kona yetu, au sio? Pia mimi nataka nije pale, unajua pia sisi tunafanya fanya mambo kama hayo, au sio? 1 2 3 tutakuja hapo tu support kama Obasco One Kenya, tutakuja siku moja at least venye Trevor amekuja hapa, amekuwa mgeni wetu.
Kabisa. Kabisa.
Sivyo tutaenda kuwa mgeni pale. Tu support tu, hiyo ndio support inaanza hivyo.
Exactly. Kabisa.
So that was our time. Sijui kama uko na parting shot kwa mafans, parting shot kwa watu ambao wanatizama leo.
My parting shot. Kitu ambacho naweza kuacha nayo. Unajua tulikuwa tunaongelelea tu sanaa. Sikukuja leo kujiuza.
Ehe.
Nilikuja kwa kutetea.
Tuchimbe na tuangalie shida iko wapi.
Tuchimbe na tuangalie shida iko wapi na tupate suluhisho.
Exactly.
Sasa kwa yule msanii, wale wasanii wote wa Migori tunawapangia mazuri. Hatuna mabaya. Yule ambaye ana feel nimemguza, nimekuchimba ndio utoke hapo pale ambao umezoea comfort zone.
Comfort zone.
Kesho akili yako ianze kufanya kazi.
Exactly.
Mimi nataka tufanye kazi kama mandugu na madada. Tuweke chuki kando. Na mimi mwenyewe mimi si mtu wa Migori. Let me tell you something.
Exactly.
Aja game kwetu ni huko Siaya County. I'm in Migori. Iki unadhani Siaya kuna wasanii?
Wapo wakali tena sana.
Mbona natetea Migori? Juu mimi nimelelewa huko. Sijalelewa kule. So mimi najiita ja Migori but origin yangu hata inaitwa Biero imezikwa kule.
Huko nyumbani.
Imezikwa kule. Sasa kama watu wa Migori, mimi ni mtu wa Siaya na nawatetea hivi. Tuwako pamoja, mimi msanii mwenye anafeel pale, hata kama huna pesa, lakini unaona uko na kipaji, unaweza jitafuta tafuta ya kwenda studio nini, I'm here to guide you.
Exactly.
Naweza kukuguide.
Exactly.
Tunaweza shikana na kakangu Obasco, tutakuguide na tutakubrand na usifike hapo juu alafu utudharau, utuone oh sijui nini.
Guidance nayo inapata. Uanze kurusha. Unaambiwa.
Hapana. Wewe kuja tufanye kazi, tushikane mikono. Kwa mtu yoyote mwenye anafeel nishamkosea ama nimemkosea leo, ndugu yangu, ndio mwanzo wa kukukosea, kwa sababu huu mwaka nataka niwapatie ukweli.
Leo. Amsha watu.
Nataka niwaamshe. Sitaki nitembee kule kila time nasikia Willy Paul. Kila time Willy Paul. And yet we have so many talented artists all over Migori County.
Of course.
Let's wake up, tutoke comfort zone na tufanye kazi. Hiyo tu ndio kitu ambacho naweza sema.
Tupige kazi na Thank you very much, Trevor. It has been a good session. Nimeshukuru sana kwa kuja kwako. Umekuja hapa umetueducate, umetupatia, umetuelimisha vilivyo. Kuna mambo ambayo sikuwa najua, lakini from this interview nimepata kujua mambo mengi kuhusu jinsi ya kukuza talanta za wasanii, kuongoza wasanii, especially wa kina dada, kuhakikisha wenye wanakuwa watu ambao ni wazuri sana.
Naam. Naam.
Haya, pia tumeangalia jinsi ambavyo tunaweza grow sisi wenyewe na tumepata idea ya kuwa wasanii tuungane, kuna kazi tunaenda kufanya hapa mbele.
Naam. Kabisa.
Sina mengi mtu wangu, Rosel 001 jembe la majembe. Mimi naweza kukuambia na kitu kimoja kwamba kama kuna wakati umeshaisaidia mtu na kaanza kukurushia mabaya, it is said that the people who are going to talk bad about you are the people that you helped the most.
No, exactly.
Hao ndio watakuja kukurushia maneno.
Yeah.
So usikufe moyo, take it as a blessing mtu wangu. From Obasco One Kenya to everyone watching this show, hatuna mengi, hatuna la ziada la kukuambia, ili kukuambia usiku mwema na asante sana kwa kuwa mpenzi mtazamaji. Until next time watu wangu, peace, ciao.